Nilienda nikagonga mlango tu hivi.
Hai,
Jamaa akafungua. Jamaa alikuwa ina shock.
alikuwa peke yake kwa ile nyumba?
Alikuwa peke yake, but nikakuwa nimenotice kuna nguo za mwanaume pale mwingine, na hizo nguo nazijua.
Mhm. Mhm.
Kuna gari alikuwa nayo kubwa sana, lakini akienda mahali inawaka moto mbele.
Mhm.
Kumbe hao watu ni gayism wanafanyanga.
Aya.
Nyumba ni ya gayism.
Mhm.
Sikuwa na knowledge, sijajua bado chenye inaendelea.
Mhm. Mhm.
Mother niliona ananiambia hapa ni kwangu, na watoto wangu nilifunganisha na kamba moja.
Mhm.
Na curtain nikapigwa, sinki iko kwa dirisha.
Mhm.
Curtain nikapigwa hivi na dirisha ikaopeniwa, sijaona na mwenye ameopen, na mkono ikaingizwa. Mimi niliona mkono
Hai, ina binadamu ama
ni ya binadamu,
iko na mwili?
ni mkono peke yake, sioni mwili mimi.
Ehe.
Majamaa tuliwapata in action,
Hey.
tuliwapata in action.
What do you mean?
Bed sitter
Mtoto amewaona?
kabisa, kila kitu. Kuna mwenye ameinama kaa bibi na mwenye ako nyuma. Tumeona kila kitu, nikafunika mtoto macho, tukaenda. Do you know huu mtu kumbe ako Illuminati? Huu ni mtu hata hana soul.
Hey.
Tukilala nilikuja nikapata amenipitia nyuma. Do you know these people? Hata wanauza uzao ni watoto wanakimbizana nao, ananga uzao aliuza. In fact hata pale kuna watu hata wako wanaelekea 70s pale wamepewa makampani kubwa, wako na cheo, but they don't have kids.
Okay.
Huu mtu lazima alale na fresh bodies. Kuna ile mission anapewa pale ndani, ni wewe unatumika.
Fresh?
Bodies wako
Dead fresh bodies.
ya unaenda kulala nao ndio uretain utajiri wako.
How are you, my viewers, and welcome to, and this guest is not her first time to be here, but I believe that we have her part. So basically, I know that you have already listened to her story, and today we are going deeper. We are going deeper. And when I'm saying that we are going deeper, yes, we are diving into the main things and the things that she has been going through in her life. And by the way, today she's going to tell us more about the story in part 2. So join us, relax, chill there, and remember, we are still working together. And not only that, today it is surprising. So welcome and feel at home. We love you so much. Karibu sana.
Asante sana my sister.
Yes.
Yeah.
So today nataka utuelezee kutoka mahali tuliachia part 1, pahali tuliachia hiyo siku nyingine. Sasa tuendeleze kutoka hapo ndiposa tujue mengi ambayo umepitia na tujue jinsi umeweza ku overcome. Maanake najua tukikuja kumalizia utatuambia this is how I overcame my problems.
Okay.
Yes.
My viewers, hello. Nataka niwajulishe maybe for our new viewers wenye wameingia saizi.
Kabisa.
I want to introduce myself.
Yes.
Kwa majina naitwa Mumbua from Kangundo. Kwetu sio far ya Kangundo.
Kangundo. Ehe, ni hapa tu.
Yeah.
Yes.
Sio far.
Mhm.
Kutoka hapa Tala.
Mhm.
Wale watu wa Kangundo, Destiny Libiangu na amuko aware. Mkingoja barabara izinduliwe, baba amekufa, mnangoja hapo tu.
Ehe. Mhm.
Ya, mwamkeni mjue kuna maneno ya destiny hapa.
All right.
Si kuzubaa, vitu zingine sio by mistake.
Ehe. Sure.
Ya, tukingoja rais akuje, barabara izinduliwe, baba amekufa.
Mhm. Yes.
Imeenda hivyo.
Ilienda hivyo.
Imeenda hivyo.
Aha.
Ya. Kwa hivyo lazima tujisimamie.
Okay. Ehe.
Ya.
Ni kusimama kujipigania.
Kujipigania.
Ehe.
Ya, hapa hakuna huruma.
Kwa hivyo watu wa Ukambani, eh?
Watu wa Ukambani si ati maji nyeshangi, ni kushikwa anga.
Mwechao?
Kushikwa anga.
Mhm.
Nataka tuamke tujipiganie, tupige magoti.
Kabisa. Mhm.
Ya.
Kwa hivyo kuna kupiga magoti, kuna kuomba, kuna kufunga.
Tuache ya. Ya. Na kuna kufunga na madhabahu.
Ehe.
Naenda.
Madhabahu.
Ya.
Sasa unataka tuvuje madhabahu, unataka tuombe, unataka tufanye nini?
Zote.
Zote.
Ya.
Haya, karibu sana mtazamaji wa kwetu siku ya leo, niposa tujue tunavuja madhabahu kivipi, tunaendeleza mambo zetu kivipi, na destiny nazo tunarudisha vipi.
Ukweli kabisa.
Yes.
Kwa wale wameniwatch, wame subscribe part ya kwanza wakaniwatch, hii ni part 2.
Yes. Mhm.
Na Nataka kuiendeleza ndio nikafungue mtu pale macho.
Ehe.
Sababu mimi sikulazimishwa na mtu kukuja hapa.
Kabisa.
Ni mimi nime request nikuje nifungue watu macho.
Ehe. Ehe.
Watu wengine wanaweza kuwa wanasema ati ni kusukumwa, amesukumwa, sijui amepewa kitu kidogo.
Hata ehe, watu hawaelewi.
Ya, hawaelewi.
Mhm.
Kuna mtu amefungwa pale, nataka kumfungua macho.
Mhm.
Story yangu nataka kuiendeleza sababu watu wameidemand sana.
Mhm. Yes.
Sababu vitu, baadhi vitu zinafanyika ni za ukweli. We mtu uko pale unasema hii ni jaba. Baki tu hapo ukisema ni jaba.
Hivyo basi tuseme katika yale mambo ambayo umekuwa ukipitia ni kweli kweli kabisa.
Kitakupata. Kabisa kabisa.
Yaani unatoa kutoka kwa moyo wako ule ukweli.
Ya.
Ufungue mtu wako pale.
Kabisa.
Haya, tizama pale na ujue ya kwamba hata wewe kama uko pale umepitia, I reach out to me my dear, and here I am. Story yako hata wewe itaenda online.
So nilifika pati ya kwanza, nimeeleza
Pahali alitoka akaenda kwa cousins wake.
ya na brother yangu ameenda, mzee akatoroka, mazishi ikaendelea.
Yes, hapo ndio tulifikisha. Ehe. Mhm. Yes.
Na tukiwa pale nilikuwanga nimeeleza mzee alikuwanga amekusanya vitu akasema anaenda Emali, lakini haikuwa Emali, alikuwa pale Donholm.
Mhm. Okay.
Si tulikuwa tunaishi tena, na akakaa hapo kutoka 2019. I have no knowledge.
Wait a minute. Distance ya kutoka Tena Estate to Donholm, it's a walking distance.
A walking distance, 7 minutes you are there.
Ehe. All right.
But huyu mtu hata anazunguka mahali niko tena. I have no knowledge.
Mhm.
So ika happen, alitoka 2019, wenye wamefollow story yangu 2019, sababu aliacha watoto wakiwa shule.
Mhm. All right. Okay. Mhm. Mhm.
Na my first born 2022 ndio alikuwa anakalia KCPE.
2022 akakalia KCPE.
Imagine mtu alikuwa 2019, nikakaa na watoto 2019, 2020,
2021.
2020, 2021, 2022 early. Mtoto akifanya KCPE, kuna registration ya 2022 NEC.
Mhm. That is late 2022. Mhm.
Kuna registration inafanyangwa na kuna kuanga kunaitishwa birth certificate ile original.
Yes. Mhm.
Birth certificate ilikujanga ikapotea kwa nyumba. Kwa mtu alikimbia mpaka na documents, alienda mpaka na documents.
Mhm.
Ndio nikaweza
Na all this period alikuwa anakuja? Mlikuwa mna communicate?
tulikuwa tunapatana only kwa get together.
Hey.
Na ilikuwa inafanyika sana sana kwa Syokimau ama hapa Avenue Park.
Mhm.
Hapo Taj Mall hapo kuna manyumba Avenue Park 1 2.
Mhm. Okay.
Hizo ndio wako na manyumba main.
Okay.
Yule mwingine ako kwa flat na hakuna compound.
Ehe. Mhm.
Tulikuwa tunafanya mahali kuna compound kubwa.
Ah.
Yeah.
Mhm.
So tunapatana naye pale, anatuambia mahali kuko mzuri. By this size ako na tu presents anatupea nini.
Ehe.
Kama ni kitu alikuwa anataka kutumana, alikuwa anatuma mtu wa pikipiki.
Mm. Ehe.
Na ilikuwa tu mtu mmoja alikuwa anaitwa Kevin, ako Dono, ako si Dono, Katex ya Kangundo.
Mhm.
Anabebea nanga. Huyo ni mtu alikuwa anatuma. Hakuna mtu mwingine.
Mhm.
I don't know hata wale alichoose huyo kwa nini. I have no idea.
Mhm. Mhm.
So pale KCPE ndio hii ina register.
Yes. Mhm.
Kuangalia mfuko. By the way, hata alibeba mpaka ID yangu. Sina, alibeba kila kitu. Nikampigia simu. By the way, hii wakati yote ungempigia simu, saa zingine ako mteja.
Mhm. Okay.
Unaenda almost 3 weeks am communicate.
Mhm. Mhm. Na mko na food?
Nilikuwa nishaanza biashara ya kitunguu pale kwa barabara.
Okay. All right.
Sababu nilikuwa mali makanga za Yumoina zina kanga.
Mhm.
Stand yangu ilikuwa hapo mahali kunaitwa Joy Gardens.
Mhm. Mhm.
Sababu singeenda far sababu niko na mtoto, kumbuka niko na mtoto ako playgroup.
Yes.
Saa 8:30, saa 9.
Lazima muende.
Nafunika kitunguu yangu na magunia juu na namuendea shule, siwezi enda far.
Mhm. Mhm.
Kwa hivyo kwa plot, mahali plot tunakaa iko kwa barabara tu.
Okay. Mhm. Ni hapo tu. Okay.
Naeka stand yangu pale, naanza kuuzia hapo.
Mhm. Mhm.
So mzee ashaenda. Na ikakuwa nilikuwanga nimepewa warning.
Mhm.
Nisiwahi enda wapi? Kwa kampuni.
Usiwahi enda kwa kampuni kwenye anafanya kazi.
Yeah. Yeah, kwenye nilikuwanga nimeambiwa.
Mhm. Yes.
So kusukumana na yeye birth certificate nini? Akasema kuna birth certificate nini si original, inaitangwa aje?
For a copy.
Photocopy iko mahali.
Mhm. Yes.
Na baadaye niliipatanga na mtoto akaipeleka, akaambiwa no.
Mhm.
Wanataka original.
Original ndio inatumika hapa. Na baadaye ilikuwa imebaki siku 2 ndio registration iishe.
Woi. Iishe.
Sasa siku ya ikibaki siku moja, nilijipeleka kwa hiyo kampuni.
Mm.
Nikaenda. Iko next nje ni Mombasa Road.
Mhm.
6th floor.
Yes.
Nikaenda nikapata ni ile ukiingia lazima ukuwe na fingerprint.
Ya fingerprint. Mhm.
But ikakuwa ukiwa nje huwezi ona ndani, lakini mwenye ako ndani anakuona.
Anakuona. Mhm.
Sasa nikachanganyikiwa.
Yes.
Kumbe ako ndani, reception aliniona, akanifungulia nikaingia.
Anakuona.
Akaniuliza majina yangu, nikamwambia, kumbe ni kupretend. Hata huyu ni side chick.
Hey.
Ni side chick.
Mhm. Mhm.
Mkamba kutoka Kitui mahali kunaitwa Kabati.
Wewe. Mzee wako ni ndume sio?
Ni ndume. Baadaye anajifanya anijui, nikamwambia nataka my husband anaitwa so and so.
Mhm. Mhm.
Baadaye akaniambia hata hayuko, alienda kazi ya nje. Wapi? Kemsa. Na ikakuwa venye ananiongelesha nikaa si mrudi kwangu, ananiambia niachie namba yako ya simu nimpigie nini nini. Nikamwambia mpigie nikiwa hapa. Na baadaye alimpigia.
Mm.
Na akasema mwambie nitampigia, niko kazi, nitampigia within 5 minutes. Kuna kitu naendeleza hapa. Kumbe huyo jamaa ako huko ndani.
Ah ah.
Aki ako huko ndani.
Mhm.
Sababu hii kwa hiyo job sasa, kwa company.
Yes. Mhm.
Watu walikuwa wamefutwa wote, staff hawako wengi. By the way, kwa company mzima hawawezi kuwa watu, niliona si watu more than 20.
Oh. Okay.
Walikuwa wamefutwa wote.
Mhm.
Hii ni staff ingine mpya.
Mhm.
Na watu wamefutwa kwa hiyo job kwa kampuni wamebaki watu wawili, mzee na demu mwingine.
Okay.
Sasa huyu demu nilikuwa na namba yake, tulikuwa tushajuana.
Mhm.
But then mtu very senior.
Mhm.
Nikampigia simu nikamwambia uko wapi, niko job. Akaniambia leo alikuwa off, hayuko. But tukaongea, mimi nikamwambia nilikuwa nimekuja kwa visit, sikumwambia sababu, alijua baadaye.
Mhm. Okay.
Saa kukanyanga chini ndio nichukue matatu.
Mhm.
Mzee akanipigia akaniambia ulikuwa unataka nini? But kumbuka aliniambia naenda Emali na hapa sijaambiwa.
Eh.
Sijasikia ako Emali.
Mhm.
So akaniuliza unataka nini? Niliwahi kwambia usikuje kwa kampuni. Na sasa ningefanya nini?
Mhm.
Huyu ni mtoto. Birth certificate nini nini nini? Hautaki. Si ningejileta? Baadaye akaniambia utaletewa birth certificate jioni.
Jioni.
Nini nyingine unataka ndio tumalizane haraka haraka na wewe?
Mhm.
Baadaye nikamwambia obvious nini nyingine? Pesa ya chakula.
Ehe.
Alinitumia 2,000.
Mhm.
Na baadaye mimi nikaenda.
Mhm.
Usiku birth certificate ililetwa, ile original.
Mhm.
Baadaye zilikuwa mbili.
Toka Emali.
Nilidemand ya kutoka Emali. Zililetwa baadaye mbili, nilidemand nataka.
Zote mbili.
Sababu on the process nilipigia mamangu simu.
Okay.
Sababu nilikuwa na stress.
Mhm.
Nikampata ako na sasa brother yake si ni uncle wangu, nikampata ako na bibi yake anaitwa Mwikali.
Eh. Mhm.
Na huyo nini venye niliwaeleza story, huyo Mwikali alichukua simu akaniambia na mumeanza mapema. Kama mtu anaweza toroka na birth certificate, fungua macho. Nini nyingine hawezi fanya?
Hakuna.
By the way, ningekuwa na akili ningesikia hiyo wakati.
Ungesikia hiyo wakati. Mhm.
Lakini akili ilichukuliwa kitambo, sijielewi.
Kitambo. Huna.
Sijielewi. Kumbe watu wanachukuanga mtu mpaka akili wanaicontrol.
Mhm.
Sijielewi mimi.
Mhm.
Birth certificate tukapata, mtoto akaregister exam, maisha ikaendelea.
Kabisa. Yes.
Mpaka yule mwalimu, mtoto alikuwa na shida ya mathematics.
Mhm.
Nikambeg, nikamwambia huyu mtoto ako na shida ya mathematics, sijui kama unaweza mpea backup ya mwalimu.
Mhm.
Baadaye tukachukua yule mwalimu anamsomeshanga tu hiyo shule kwa class, anaitwa Teacher Nation.
Mhm. Mhm.
Akaanza kukuja. Waka agree so 3 per hour. But ikakuja ukapata mzee nikataki.
Yes. Mhm.
Ndio huyu mwalimu tukakuja tukaelewana, alikuwa mwalimu anamjua Mungu.
Mhm.
Akasema, nikambeg nikamwambia, si uchukue tu so for the sake of this minor.
Mhm. Yeah.
Na baadaye akaitikia na maisha ikaendelea. Na huyo mwalimu anaweza testify alisomesha huyo mtoto 1 year na hajawahi ona huyu mtu kwa nyumba.
Mhm. Mhm.
Ndio watu waache kusema hii ni story za jaba.
Mhm. Very true.
Haya, hiyo 2022 sasa mzee akakuja akangojeka, father in law.
Mhm.
Akalazwa Avenue Parklands. Kumbe hao wasee wanaendanga kumuona.
Wewe tu ndio uendange.
Na mimi siendangi.
In fact, unajua amelazwa.
Sijui. Lakini najua ni mgonjwa, lakini najua ako ushago.
Okay. All right.
Kumbe watu alilazwa Kule Avenue Park na wanachukua nanga wanaenda, mi wananiacha.
Mhm. Mhm.
Kwanza hawa wengine kila mtu na bibi yake.
Mhm.
Mimi sikuwa najua kaa hii ni madhabahu inanipiga vita.
Mhm.
Ndio siku moja father in law akademand niletwe na nikapelekwa na wengine ma brother in law, nikaenda nikamuvisit pale. Obviously hao wengine hata wako na wafanyikazi wawili, mimi hata sinanga mfanyikazi.
Mhm.
In fact hata nimeeleza kwa story yangu, mimi nakaanga nyumba ya kurent.
Mhm.
Au wengine wamejijengea Syokimau, wengine wamejinunulia manyumba
Brothers wa husband wako.
na masista zake.
Mhm.
Wengine wote wamejenga Syokimau, wengine wamejinunulia manyumba, wengine Kamulu, wengine wameinua maflat. Mi niko pale rental. Rental.
Na sasa hii rento ni nyumba nzuri ama ni chwara chwara tu?
But then ilikuwa nyumba ya 15K.
Ah, okay, ni nyumba nzuri.
Yeah, ni nyumba nzuri.
Mhm.
Na venye nilieleza kabla tukuje hii nyumba, alikuwa anataka main house yenye imejifunika, lakini tukakuja tukaikosa.
Okay. Mhm.
Akasema ile tulipata kuna flat hii pande na hii pande, so hataki hiyo. Ndio sasa tukaingia hii hiyo sasa.
Mhm. Mhm.
Haya, mzee alikuwa anajua anaenda, na ujue nilieleza Catholic, nilikuwa nimepeleka mzee huko.
Okay.
Na tukaenda tukapewa catechist Assumption of Mary, anaitwa Solomon, na tukakalia maneno chini, na akapatikana kona makosa. Na kabla sasa father in law atoke home akuje mahospitali, alinitumana na akasema anataka kuniona, na tukaenda hapo na mzee
Mhm. Yes. Ule catechist.
after kutoka catechist sasa mzee father in law
Okay. Sasa ndio father-in-law akatumana.
akatumana akasema anataka kuniona, na nikaenda tukakaa chini.
Mhm. Mhm.
Na by the way alikuwa amefura miguu, alikuwa amekelea kwa stool.
Okay.
Aliweza kusimama na akang'ang'ana in pain, na akaniambia niamuke.
Oh yeah. Mhm. Mhm.
Sasa kwa mkutano iko mother in law, mzee, tuko wanne, na alisimama na akanisalimia na akaniambia, "I forgive you ka kuna kitu nilikufanyia.
Mhm. Mhm. Mhm.
Sijui kawe uko na space in your heart tu sababu ya sababu nimekutreat vibaya, na nakwambia hivyo sababu mi nikienda sirudi hapa."
To forgive me. All right. Mhm.
Na akaniambia, aliniambia hivyo tukiwa wanne, na tukasalimiana, na nikamwambia, "My father, ka kuna kitu ulinifanyia," sababu walikuwa wananipeleka vibaya sana, walikuwa wamenipeleka vibaya, si chuki, kunifanyisha kazi mingi kaa vitu kaa hizo siendani na wao.
Yes. Mhm. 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 Okay. Mhm.
Kwanza my mother in law tulikuwa tunapitana sana, hatujawahi elewana niingie kwa ile boma, lakini anaelewana na wengine kabisa.
Okay. Mm. Mhm. Hamkuelewana. Okay. Mhm.
Na tukasalimiana, akaniambia, "I know kwa hii boma yangu unakuanga peke yako, kwa hivyo hata nikiondoka nimeona umepigana vita za kukaa hapa sana.
Mhm.
Kitu nitakwambia ni moja, tukiendelea kuishi pale mali nimekupea ujenge, kuna maji iko hapo. Kabla nikuache na watoto wako, nitawahi kuonyesha hiyo maji iko wapi." Na tukasalimiana, hiyo ikaisha.
Mhm.
Ndio sasa nikaenda nikamwona hospitali na nikakuwa mimi sinanga mwafanyikazi, so nilienda na mtoto wangu sababu yule mwingine angekaa na huyu mwingine ako boarding.
Mhm. Okay. Mhm.
Na mali alikuwa kwa kioo, manasi wakakataa sababu hizo hospitali za private hawatakangi watoto waingie.
Aha. In fact hata hospitali nyingi watoto hawafai kuingia.
Hawafai, hawafai.
Mhm.
But manasi walisema mtoto asikuje, but akamuita kwa kioo, ungemwona tu kwa kioo, akasema mtoto aletwe hapa, aletwe. Na sababu alikuwa amewekwa pipes nini nini za urine nini nini, alisema, me I don't know, familia tuko wasaba, lakini kila mtu anakuwa na familia yake, lakini alisema watoto wangu waletwe hapo.
Mhm. Mhm.
Na yule mwingine alikuwa boarding, alisema aletwe baadaye, of which venye alitoka hapa akaenda kwa Syokimau, tulienda huko pia.
Mhm. Mhm. Okay.
Sijui alikuwa nini na watoto wangu, na akawa bless na akawaambia mali niliwapea.
Mhm. Aha. Mhm.
Sikuwa najua anaongea nini na hawa watu, sikuwa nimejua niko kingdom gani mimi.
Mhm.
Na alienda pale Syokimau, na after kwenda hapo, after 2 days tulipigiwa simu tukaambiwa kuna get together pale after kutoka hosi.
Mhm.
After 2 days, after 2 days tukaambiwa ako pale na anataka kuona kila mtu, na tukaenda pale.
Yes.
Mi obvious nikabebwa na wenye wananibebanga, huyu ako Emali. Sasa anatoka Emali, tunatoka hii pande, tunapatana.
Mhm.
Huyu ndio na ako hapa tu nini, ako hapa tu patu ndono.
Akodoni uko tena. Sasa we unatoka unaingia gari na mnakutana.
Alafu ile kitu funny, Family members wanajuanga ni mimi niko kwa matatu.
Mhm. Aya.
Wanajuanga kila kitu. Sababu hata mwenye kukuja kunifungua macho, brother in law yuo daktari sasa amejenga flat hapa BC.
Yes.
Bibi yake ndio alikuja wakati wa success. Na baadaye hatujawahi kosana, hatujawahi fanya nini.
Mhm. Mm-mm.
Tukipatana ushago tunasherekea get together na kila mtu anaenda zao.
Mhm.
Lakini kwake kutoka tena to BC walking distance.
Mhm.
Lakini hakuna mtu anatembeleanga mwingine. Lakini apart from get together wao wanapatananga.
Ah, ni wewe tu.
In fact hata wanaendanga Mombasa kusherekea, tunasikianga. Wanaendanga kuogelea pamoja, lakini si mimi na watoto wangu tunaachwa nje.
Haya. Mhm. Mhm.
Akakuja akanifungua macho na akaniambia ile process nitapitia, na akaniambia mzee tunakunyanga na yeye usiku, nimeona umesuffer sana.
Mhm.
Na akaniambia mzee anakaanga Dono pale ile inakuanga na hair toto.
Donholm. Mhm. Mhm.
Na baadaye akaniplania kila kitu, na venye aliniplania ndio nilifanya. Niliingia na buibui usiku na mtu wa pikipiki. Na mtu wa pikipiki in fact nimemchukua hapo kwetu sababu sikuwa na pesa ya kumlipa. Mzee anaitwa Victor anabebea nanga hapo tu chini.
Mhm. Mhm.
Nikamwambia sina pesa lakini kuna mission nataka unifanyie.
Mhm.
Lakini wao akiniambia hivyo ananiuliza kuna shida? Sababu pia wananijua, I've stayed there in the same house for 12 years.
Mhm. Mhm.
So wananijua vizuri na wanajua mzee hakujangi. So ananiuliza kuna nini hapa?
Mhm.
Sitaki kumwambia.
Mhm.
Tukaona mzee already hata yeye mwenyewe anajua gari yake. Tukapitana naye. Akaingia AR kuenda hivi, akaingia na huko nyuma.
Mhm. Mhm.
Baadaye mahali kusafi.
Mhm.
Tuka keep distance wenye alislow, akapaki nje ya flat. Mimi nikamwambia ni asante. Akaniambia unitaki tena? Hapa naona kuna kitu inaendelea. Anashikanisha.
Ehe.
Hapa mzee hakujangi kwa nyumba, anaelewa kila kitu sababu tumetoka the same area.
Mhm. Kabisa.
So mzee akapaki nje ya apartment. Na yeye akarudi, lakini anarudi shingo upande, mtu wa pikipiki. Niko peke yangu saa hiyo.
Mhm.
Watoto wako kwa nyumba. Nikaona mzee amefungua mlango, amepaki nje ya apartment, akaingia na akafunga. Ni zile apartment ziko na rules mpya mpya hivi. Nikakaa pale. Nikaona mtu amekuja na keys, anatoka kununua sukuma, akaingia. Sasa kuingia, nikamwambia, by the way, hapa kuna mtu natafuta pale mwenye hii gari sasa. Na nikaa simu yangu imezimika, siwezi mcall. Sijui unajua, unaweza jua anakanga which house.
Mhm.
Bila akaniambia huyu jamaa anakanga second floor. Door number, iko na door number.
Mhm.
Akanielekeza kila kitu na yeye akaenda. Si amefunga ni mlango.
Mhm.
Do you know, nilienda nikagonga mlango tu hivi.
Hey.
Jamaa akafungua. Jamaa alikuwa in a shock. Jamaa ako in a one bedroom house.
Mhm.
Very equipped. Very equipped. Kumbe gay wanakaanga nyumba mzuri hivyo.
Hey.
Meza imejaa masoda za club. Kila kind, Coca-Cola, Fanta, nini. Na sijui ni mara ngapi ya mwisho kukunywa soda mimi.
Everything. Mhm.
Nilijionea life. Najuanga nini? Najuanga curtains. Jamaa ako na zile curtains za Eastleigh carpet nini.
Vitu mzuri mzuri.
Vitu mzuri mzuri.
Mhm.
Ako na flat screen ya YouTube. Si tunakuanga na ile ya analog.
Ile ya kitambo.
Nikapekua pekua. By the way amesimama hapo ameangalia zile za, nikaa ameshtuka. Amini. Ni one bedroom.
Umeingia sasa.
Nimeingia.
Mhm.
Kitchen. Kila kitu imepangwa. Kuangalia masufuria, mapan, vikombe ziko na sticker ya Dimbo Supermarket.
Mhm. Mhm.
Dimbo Supermarket hata in fact iko hapa Mutindwa. Ziko na hiyo sticker.
We.
Nikaingia bedroom.
Ai.
Jamaa anaishi kuishi
Mhm. Vizuri kweli kweli.
vizuri.
Mhm.
Bafu imeshikana pamoja na choo. Yaani jamaa amejipanga na tukaraitwa kufua nguo nini, master soft jik nini.
Hey. Mhm.
We, nikaangalia life hivi. Nikamuuliza hapa ndio Emali? Alinijibu. Nikaenda.
Alinyamaza.
Alinyamaza.
Alikuwa peke yake kwa ile nyumba?
Alikuwa peke yake, but nikakuwa nimenotice kuna nguo za mwanaume pale mwingine.
Mhm.
Na hizo nguo nazijua.
Mhm. Mhm.
Kuna mwanamume anaitangwa Mutua.
Okay.
Amemwandika kazi ya kulea doggy home.
Mhm.
Kumbuka, huyu mwanaume alikuwa anakuja kwa hii nyumba ingine, tulikuwa tunakaa na watoto.
Mhm.
Ni mtu tunajua very well.
Hapa tena. Okay.
Ametoka hata kwa anakujua Kawethei Kangundo.
Mhm.
Na huyu jamaa alikuwanga makanga. Na walijuana na huyu jamaa akituma na Nyama za dogi, sababu zinatokanga hapa Njiro ya Slaughter.
Okay.
Hapo ndio zinatokanga. Na huyu jamaa akakuja akaacha kazi ya makanga all of a sudden, na akatoka kwa ile sini ya makanga ya kuibia, na akakuwa msafi all of a sudden.
Mhm.
Lakini ikakuwa huyu jamaa atokangi hapo kwa taxi ya Kangundo. Kumbe hata huyu jamaa wako ako na Nissan pale mbili za kutoka Tala Kangundo.
Hey,
Huu ndio manager wa hizo gari, ndio maana atokangi.
manager wa hizo magari.
Ukipita hapo unampatanga tu anakula jaba tu pale na mashades na hatokangi.
Mhm.
Kumbe anamonitor biashara. Nikamonitor nguo zake pale, na ikakuwa huyu jamaa anajulikana sana kwa ushago mpaka na mama, sababu akipeleka hizo nguo nyama za nini za dogi, ako na ile nyama anapelekeanga mama yake ka kilo 3 2, sababu hizo nyama zinapelekangwa per week.
Mhm. Mhm. Za dogi. Okay. Mhm. Per week.
Yeah.
Mhm.
Sababu zinabebangwa bucket mbili.
Mhm. Mhm.
Wanajulikana vizuri sana pale ushago na atokangi. Kwanza nikaa ametrustiwa sana.
Manake sasa amejulikana.
Ametrustiwa sana.
Mhm.
Lakini kwa ndoa yangu nikaa naona nikaa ananipiga vita sana.
Mhm.
Sababu everything.
Sasa hapa haupigani na mwanamke mwenzako, unapigana na mwanaume.
Everything pale nikitamka kwa ndoa tufanye, naambiwa mtu hata mpaka yeye ananicommand.
Hey. Mutoa.
Ananicommand. Juu nakumbuka kuna 2019 corona ilikuja. Mzee aliendanga Emali, kumbuka.
Mhm.
Nikaongopa corona.
Mhm.
Nikaambia watoto sababu sina job sina nini. Hii kitu venye nasikia ati nini hakuna kutoka. Twende ushago.
Mhm.
Na nikapigia mzee simu nikamwambia nataka tu naomba unikombolee gari.
Mhm. Mm.
Kumbuka nyumba ushago ilijengwa.
Eh.
Na hiyo nyumba kujengwa pia, kumbuka kuna, nikurudishe nyuma kidogo.
Mhm.
Kuna brother in law mwenye anakaanga ushago na bibi yake.
Yes. Mhm.
Hao wengine wote are married in 7 family members.
Wako all right.
Wengine ni watu wamejenga manyumba zao ni Mabon Town.
Ah, okay.
Sasa yule pale ndio anakaanga.
Mhm. Na anaishi kwa boma yako pale nyumbani ama anaishi kwake?
Alikatiwa na father in law like 7 kilometers away.
Okay. Ai.
Akaambiwa aende akajenge pale.
Mhm.
Lakini huu ameenda akafunga ile nyumba yake pale.
Mm. Mhm.
Na officially akakuja kwa mother in law kukaa hapo.
Okay. Mhm.
Anakaanga hapo. Na ako na watoto wakubwa mpaka wengine wameolewa.
Mhm.
Wengine ameolewa na kwanza kwenye ameolewa akaenda na yeye akarudi pale na watoto wake.
Okay.
Ako na watoto watatu wamemaliza form 4.
Mhm.
Wamefunga kwao na amekuja hapa. Kumbe ni mother in law anasemanga watoto wangu nilifunga na kamba moja, ni madhabahu inawaleta.
Oh.
Sababu mtu ungepata, for example, nilienda nikajenga ile nyumba ikajengwa na ikabaki mabati 26.
Mhm.
Na hizo mabati nikachukua nikaeka inisaidie maybe kujenga jiko ama kitu ingine.
Mhm.
Do you know jamaa anaweza alichukua hizo mabati na akauza, lakini hakuna mahali unaweza mpeleka.
Mm.
Ukiambia mother in law hawa wamenifanya hivi na hivi, anakuambia hapa ni kwangu na vitu za mzee ni zetu pia. Kwa hivyo hata ukifanywa nini unanyama ja,
Unanyamaza. Yaani huna mamlaka mahali pale.
hauna mamlaka. Do you know hata ile nyumba kujengwa ni wao walikuwa wanajenga. Wanajua master bedroom, switch iko wapi, utaweka kitanda wapi. Sababu kupeleka vitu ushago, mzee alitulipia gari. Vitu tulitoa na watoto.
Na kwa imali bado.
Ako imani. Tulitoa vitu na watoto kwenda ushago, tumeogopa corona, tukaingia kwa ile nyumba. Do you know hapo ndio mother in law aliacha kuniongelesha.
Uko na chakula mahali pale umeenda?
Nilikuwa nimejipanga.
Okay.
Sababu najua mahali tunaishingi pale.
Mhm.
Ungekuja na shopping kwa mother, ni wewe umekuja nayo. Lakini hiyo shopping si ni wewe umekuja nayo. Hauna mamlaka. Unampea, inaingia bedroom kwake.
Mhm.
Ni yeye atakuanga anakugawia sukari kwa mkebe. In fact, ukifanya by mistake hivi, aende kwa shamba ka aja watolea chakula, mtakaa hivyo. Ushasikia boma iko na masharti kaa hiyo. Na hiyo shopping ni wewe umeleta kwanza.
Ehe.
Nakwambia nikateseka. Mzee hakuna kitu naweza mwambia juu ya hiyo familia. Anakwambia tulizaliwa hivi.
Mhm.
In fact hata na tuko hivyo.
Na tuko hivyo.
In fact hata hao wangechukua nguo zangu na wavae na upate hakuna kitu mzee ukimwambia anakwambia venye ulipata tunaishi ndio tutaishi.
Hey.
Na nikavumilia. Sikuwa najua kama kuna madhabahu pale. Lakini nikapata maisha hainiende vizuri sana. Sababu naona kila mtu na bibi yake na bwanake wanasikizana. Wako pamoja.
Ni wewe peke yako.
Ni mimi peke yake. Wanafanya miradi za kwao pamoja. In fact, wengine hata mother in law hawaulizangi. Wanashirikiana kama ni mjengo, wanaleta simiti pamoja. Mimi in fact niko Nairobi napigiwa simu. I'm married in a village. Kuna watu tulisoma nao pale. Wananipigia simu wananiambia, hapa tunaona kokoto zimeingia. Si tupe job. Si kwa wewe kama kuna kitu kama hiyo inaendelea. Connection inafanya huyu mtua na brother in law na bibi yake.
Oh.
Mimi sasa siko kwa mix. Juu hata hiyo nyumba venye tumeijenga home imejengwa na design yao, si yangu.
Yao.
Sijawahi consultiwa na mtu.
Yani au ku contribute in anything. Okay.
Sasa mtoto akakuja akakalia KCPE, baba akakuja akaaga. Sababu tulienda Syokimau ya baba mkwe.
Baba mkwe.
Kumbuka pale tulienda akatuita. Tulipata kumechomwa nyama choma.
Okay.
Na nakumbuka alikuwa anakatia kila mtu nyama hivi, anamwambia habari ya kuonana. Akakuja akaaga, matanga ikafanywa mzuri sana. Sikuwa najua kaa hawa watu wanaweza kukusaidia kukubuyia nguo. Sikuwa najua kaa wanaweza kukubuyia nguo, kuonyesha upendo wakati maiti iko. Lakini maisha ya kawaida, kumbuka pale sina job. Na hao ni watu wamesimamia makampani kubwa sana, sitaki kuzitaja. Lakini hakuna mtu anaweza kukuitia job. Hakuna mtu hata anaweza kukupea soya mboga ununue. Uko pale on your own. Lakini mkienda get together, mnakula nyama. Kwanza kuna chef. Si watu wa kupika pika hivi hivi.
Yani ni buffet.
Ni buffet. Unakula chenye unataka. Na hiyo ndio mwisho ya kuonana, nenda ukakule mashida zao. Sikuwa najua siri. Kumbuka kitu ya kwanza niko pale Catholic. Hiyo ndio madhabahu yangu.
All right.
Juu mimi nikaa nimeeleza kwa hii story, nikasema siaminingi kama mzee alikuwa devil worshipper. Tunaenda kanisa naye. Tunashiriki naye. Na ni watu mpaka wanajifunga zile vitambaa za CWA.
Yeah.
Juu after hii kufunguka macho, nilidig in, nikajua nataka kujua more what is Catholic. Hapo tutakuja baadaye. Sasa mzee akakuja akaaga. Sasa kumbe huyu mzee ndio alikuwa ananipigania pale.
Baba mkwe sasa, father in law ndio ameaga, mumemzika, na yeye ndio alikuwa kinga yako mahali pale.
Ya. Nakumbuka father in law akilala, sababu alitoka pale akazidiwa na kupumua akakimbizwa Komarock Modern.
Aha. Okay.
Pale alibaki siku moja na akakufa. Na hawa wasee kila mtu alikuwa amechukua leave wakiwa huko Parklands.
Okay.
Na hiyo leave ikakuja kila mtu ikaisha yake, wakarudi majobu. Sababu hata wengine wako kaunti zingine ziko mbali kanyeri.
Ah.
Wakarudi. Sasa mimi sinanga job pale, sasa ni mimi mtu wa mkono.
Wewe tu ndo hauna kazi.
Ya, ni mimi natumika. Sikualianga tu hivi. Kuna kitu aliniambia, sitaki kuisema hata wa leo. Kuna siri aliniambia hadi wa leo na nitakufa nayo hiyo.
Baba mkwe.
Baba mkwe akiaga. Na nikiwa pale,
Kwa hivyo akiaga ulienda kumwona hospitalini pale Komarock.
ya, nilienda kumuona hiyo siku aliaga. Ya.
Haya, na wakati ulikuwa pale ndipo alikufichuria siri ambapo mpaka siku ya leo hujaisema na hutaki kusema.
Ya. Sijawahi sema. Sitaki kusema.
Ningetamani kuijua jo.
Na nikiwa pale kulikuja my sister in law.
Okay.
Sababu hiyo wakati kuna gari alikuwa nayo ya kubwa sana, lakini akienda mahali inawaka moto mbele kwa bonnet.
Your sister. Ai.
Na akakuja akachana na hiyo gari. Hiyo wakati alikuanga amekuja na kama Mazda Demio.
Oh, kagari kadogo tu.
Kagari kadogo, sababu ile ilikuwa inampea shida every time anaenda inawaka moto mbele. Inawaka moto mbele. Sasa akakiacha kando. Kama Mazda Demio sijui alikatoa wapi, ndio alikuja nako. Tulikuwa wawili pale. Na akamwambia kuna kampani anafanyanga pale industrial area kubwa sana, ni mkubwa. Aliambiwa na father in law, sababu father in law alikuwa anajua siko kigido mmoja na hawa. Na do you know, mimi nakujanga na mguu lakini kila mtu anakujanga na gari. Akamwambia kitu, nakumbuka alikuja akamwambia
Madhabahu yenyewe unatumika kwake.
Na ya hawa ya hii familia ni tofauti.
Ni tofauti.
Na hivyo basi wewe kulingana na venye mnaishi maisha yenyu yenye mnaishi, watu wako na hela.
Wako na hela, si uongo nayo hiyo.
Kwa hivyo wewe ndio uko chini.
Ni mimi niko chini kabisa.
Mhm.
Na alikuja akamwambia lunch time amekimbia kumuona. Kwa hivyo hatakaa sana.
Okay.
Anarudi saa hii. Na mimi kumbuka niko na mtoto wa play group.
Mhm.
Sijatoa vitunguu zangu.
Yes.
Mimi nikamwambia, na mimi nikaa sitakaa sana sababu ilikuwa, I think ilikuwa saa 8 hivi.
Mhm.
Unajua hizi hospitali kubwa kubwa mfukuzangu sana.
Mm, mhm.
Na mtu ako private wing mnapeangwa time.
Mhm.
Nikamwambia mi fadhe, kumbuka amenipata ndani, nikunipata amenipata.
Mm.
Nilikuwa nataka,
Na kabla kupata ulikuwa umepata ile siri?
nilikuwa nimepata wasiri, in fact nilikuwa nimemuomba niondoke akae na huyu.
Ah.
But huyu amekuja akasema akai sana. Amechukua ile lunch time yake kumuona. But akaambiwa kitu kimoja na fadhe. Usiache huyu kwa njia, enda na yeye. Ukamtolee Donholm. Na mkae maisha mazuri. Na mtatue mashida.
Mashida.
Hiyo usiku ndio alikuja akaaga. Na matanga akafanyiwa vizuri, tukapelekwa Eastleigh, watoto wakapimwa suti. Kila mtu akanunuliwa suti, kiatu, nini, mimi nguo, kila mtu alikuwa anapimiwa, familia mzima, familia mzima.
Mhm.
Matanga ikaenda vizuri. Pale kumbuka wako watano. Kuna hao sasa maagent, mtu na bibi yake pale wanakaanga.
Mhm.
Kuna yule sasa sister in law ameokoka. Ako pale. Anaendanga Donholm Deliverance Church.
Mhm.
Alafu huu sister in law familia iko na pesa, lakini anakaanga kwa nyumba ya mabati Nairobi.
Hey.
Kazi yake anauzanga mitumba akitembea.
Okay.
Tulikuanga close na yeye huyo.
Mhm.
Sasa huyo alikuja na pastor wake. Pastor wa Catholic, si Catholic, wa Deliverance ile Kondono alikuja.
Wa deliverance. Mhm.
By the way alikuja na V8 na kagari kingine ka polisi kalikuwa kanamuinda nyuma.
Mhm.
In fact ilikuwa najua ni ka MP.
Mhm.
Ndio nikuja nikapata ni pastor wake. Na huyo pastor hakuongea, hakupewa ruhusa.
Alinyamaza. Hakupewa nafasi.
Alijipigania aongee pale kwa MC. Kuna pastor hapa anataka kuongea nini nini. Ilikatiwa ovyo, alirudi hivyo. Hakuongea, hakufanya nini. Sijawahi elewa hadi wa leo.
Mhm.
Sasa pale matanga ikaisha. Nikarudi Nairobi. Unajua mzee tulimwachanga Donholm. After 2 weeks, kumbuka amepretend sasa akanipea kifunguo ya nyumba.
Mhm.
Kurudi pale after, hata si after 2 weeks, after 3 days nimeenda nikapata nyumba iko vacant. Haina kitu ndani.
Hapa Red on Home. Ehe.
Ya Donholm sasa mali nilimpata sasa kwa ile apartment.
Mhm. Alikuleta funguo ya nyumba?
Kwa ile venye nilimshika sasa, kumbuka venye nilimshika na nikaenda, nilikuja na watoto.
Eh. Mhm. Aya.
Nilienda nikabeba watoto nikawaambia ile, unaona ile hasira ya mwanamke.
Mhm.
Kujeni mkaone baba yenu mali. The same time night nilienda ndio nilirudisha watoto.
Ako. Mhm.
Na watoto wakajionea. Kumbuka mzee alitoka kwa nyumba amebeba nguo na briefcase, anaenda mali.
Okay. Mm.
Na akakuwa amebeba router ile ya wifi.
Mhm. Eh.
Na akatuambia venye ali access huko network iko chini, anataka kubeba hii lakini nikikuja nitawaletea ingine.
Mhm.
Kila kitu tuliipata hapo kwa hiyo nyumba.
Aya.
Watoto walishangaa. Wakamuuliza daddy, huku ndio ya mali? Hata router yenye ulitunyang'anya iko tu hapa. He was ashamed. Sasa ikakuwa ni ile Friday watoto wanafanyanga sitting.
Mhm.
Ndio weekend kuna kasiku kanakuanga hapa Monday, ndio sasa KCPE ianze officially Tuesday.
Monday. Mhm. Eh. Mhm. Si unajua Monday wanafanya rehearsals.
Tulikuanga tumeenda, yeah.
Mhm.
Sitting ni Friday. Tunapiga weekend.
Mhm.
Ndio Monday ni rehearsal.
Eh, Monday ni rehearsal. Eh.
Hakuna kasiku kanafanyikanga pale.
Manake hapana, inakuanga Friday wanaosha viti. Aya, Monday wanakaa Saturday, Monday wanafanya rehearsals. Tuesday wanaanza exam, wanamaliza Thursday.
Okay.
Mhm.
Sababu tulienda hapo ona success ilikuwa imeletwa hiyo Friday.
Okay.
Sababu alikuja home mapema. Ndio sasa sarakasi ianze weekend.
Mhm.
Mtoto akaaffectiwa na hiyo kitu. Alikuwa anakalia exam kaa analia. Lakini Mungu akafanya njia zake. Mtoto alipita, aliitwa Kanga National School.
Ah. Mhm. Mhm.
Na Sijui nini ilikuwa ina happen sababu hiyo marks ya huyo mtoto ilikuwafurahisha. Sababu kwa familia wanapatanga 130, 170.
Kwa hivyo kwa masomo wapate.
Ai, tulikuwa juu. Hii kigido mwingine. Tulikuwa juu. Hawakufurahia. Kwanza mwingine aliamka kwa hiyo familia akasema, safari ni mrefu, usifikirie umepita. Ile unaona kwa uso tu. Haya. Mzee sasa unajua sasa amerudi wapi? Venye kumshika pale amerudi kwa nyumba, ameanza kupretend.
Kwa nyumba.
Sasa nikapigiwa simu na mother in law, sababu nilipigia mother in law. Nikamwambia venye kulienda na nikamwambia mtu anaendeleza nini, ile hasira ya mtu, mimi nikaa nitatoka kwa hii ndoa niende nini. Kumpigia simu akaniambia ako Avenue Park, niende hapo. Sikuwa najua kaa kwa round, ako kwa msichana wake. Kwenda hapo, nakumbuka nilienda na watoto. Watoto walichukuliwa na my sister in law akaenda nayo sopa. Ile kuondoa watoto sasa tuongee. Kumbe hawa watu wako kitu moja tu ana pretend. Ananiambia mwanamke ni kuvumilia. Sijui hata si tumepitia kwa ndoa. Tumeona vitu mingi. Mtu nikivumilia wa vijana kama hao utatoa wapi, nani atakuwa wanao? But then nika calm down. Nikarudi. Sasa akaambiwa, hakuwa alikuwa job. Akapigiwa simu akaambiwa hizo maneno achane nazo arudi. Kumbe ni pretend sasa. Akarudi. After sasa 3 days akasema naenda Nakuru, ametumwa job pale. Sasa unajua sasa kwa mapale kupata nyumba haina kitu. Kumbe huyu jamaa amehamisha vitu, ametafuta nyumba ingine haraka Manyanja Road. Akaambia huyu sasa mtua ahamishe. Kumbe hao watu ni gayism wanafanyanga.
Aya.
Nyumba ni ya gayism. Sikuwa na knowledge, sijajua bado chenye inaendelea. Nikampigia simu nikamwambia nimekuja huku na nimepata nyumba ina kitu. Kwani what is happening? Akaniambia alikosana na caretaker na vitu alipeleka ile deliverance kwa hapo Donholm kuna warehouse. Sababu hawezi leta vitu kwa hii nyumba tunakaa sababu imejaa na home hakuja isha. Mimi nikaitikia. Naye Mungu ni nani?
Akamfichua
Akamfichua tena. DCI hao ndio wanagonga kwa mlango.
kwako.
Ya, niliona by the way sikuwa najua ni akina nani, wakakuja usiku wanagonga. Jamaa unajua sasa amerudi kwa nyumba. Akakuja. Jamaa alifutangwa 2 weeks na anamkanga akienda job. Sijui. Kumbe ile rurasho after mzee kuanguka sasa wamekuja together, wameanza kunipangia rurasho. Kumbe mzee ndio
After mzee kukufa wanataka sasa kwenda Russia.
Mzee alikufa 2022.
Wanapeleka mahari.
2023 nimeambiwa after 2 months ndio nitapelekewa dowry sasa. Na nimeambiwa nisishtuke wakati wa mambo ya pesa ama nini nini. Nimeanza kuambiwa in fact hii rurasho hata ile nguo nitavaa itakuwa surprise hiyo siku. Hata wale wasimamizi wanakusimamianga rurasho itakuwa surprise, hata sifai kuwajua. But ikakuwa
Sasa swali ni moja, manake wakati tunapoenda kupelekewa mahari lazima upimwe nguo ile itakutosha, kala yenye unataka, wewe ndio unajichagulia.
Hata in fact siulizwi hata favorite color yangu. Mother in law na yule brother in law bibi yake ndio wame take over kila kitu.
Ay, jamani.
Naambiwa penda usipende. Mother in law ananiambia hapa ni kwangu. Na watoto wangu nilifunganisha na kamba moja.
Huyo ni mama anaongea hivyo?
Ni mama in law anaongea hivyo. Na aliongea mpaka kwa watu wa clan, ni witness. Ka hataki aondoke kwangu na aende. Watoto wangu kuna siku anajua hii ni witchcraft in action. But mzee alikuwa ashakuja akashikwa na DCI. Kuna mwanamke walishikanishangwa pale pamoja, yule reception sasa. Nilienda nikapata wameshikanishwa pale. Wamefunguliwa mashtaka ya wameiba 30 million.
Okay.
Kwa ile kazi walikuwa wanafanya. Na ni yule mwanamke tu nilipata pale. Alinisukuma ile siku.
Yes.
Ndio nikakuja nikagather knowledge. Juu hata siku gather knowledge sababu alikuja simu alikuwa anatumia zote na laptop ziliachwa Mlolongo. Na akaachwa bila simu. Kuna kasimu nilikuwa nako kengine, nikakuja nikampea tu, nikamwambia shikilia kitafuta simu nyingine. After kununua sasa simu yake, kunirudishia ile, amesahau kutoa zile ma messages. Sasa hizo ndio zilikuja tena zikanifungua macho, nikajua who is Mutua, huyu mwanamke alikuwa nani, nini wanaendelezanga hapa, ikanifungua macho. Do you know yule mwanamke according to DCI investigation, si mimi sasa, wanakanga na huyu mwanamke Mutindwa.
Dimbo Supermarket huko nyuma ndio wanakaanga.
Mutua. Mutindwa.
E, Mutindwa. Ni watu wanajuana vizuri sana. Ni kama mpango, ni kaa ndoa nyingine. Sababu tukifuatilia vizuri ni watu wamekaa over 5 years pamoja.
Okay.
Sababu huu dem hata message zake naziona. Anakulanga kwake, anapelekanga saloon mpaka wanaendanga kwao Kitui. Hao ni mtu, hata huu dem ni dem anakaanga chini na hii familia ingine nimeolewa without my knowledge, wanajuana.
Ah.
Mpaka anatembelea my sisters in law kwao. Hatuna knowledge. Ni setup, wanajua wakikuja kuniondoa, huu ndio mtu ata take over.
Okay.
Kitu sijajua ni kawa kwa kingdom moja na mzee.
Oh.
Sijajua hapo. Ni kufungwa macho, nimefungwa. Na tukaenda pale kwa watu wa clan. Na ikakuwa mimi sijajua ka ile kingdom niko, nimefungwa macho. Ruracio ikakuwa nikaa inapikiwa. Watu wachukue ruracio officially. But my mom akakuja akaresist. Unaona sasa chadhi inapelekwa kwake.
Eh.
Na ikipelekwa kwake according to Kikamba tradition. Mimi na mzee tukienda kuchukua nini hiyo ruracio officially, tunafaa kuenda na wazazi na maybe watu wa kwenye nimeolewa, maybe wawili watatu. Sababu pale kuna ile karatasi inapeanangwa na watu wa clan. Mbuzi ni mbili, kuna maleso, tunataka hivi, lazima mimi nikue.
Tunataka hivi hivi.
Do you know mzee anaamkanga asubuhi, ashafuta job lakini anaamkanga asubuhi akiingia Kangundo chini ya maji. Wanapanganga ruracio na mother in law, brother in law na bibi yake. Wakiwa watatu. Juu mamangu ananiambia hao watu walikuja kwangu. Nikamuuliza what? Sijui mimi. But ananiambia unaletewa ruracio na ujui aje. Na wamekuja hapa na wakasema kuna ruracio tarehe fulani nini nini. Ai, mother akakataa. Kumbuka pale nimeolewa, hata after father in law kukufa, kuna wale maanko wa karibu. Hawako involved kwa hii kitu. Lakini mother in law anasema siri za kwake hazitoleangwi nje. So it's like kuna kitu anafichanga hapa. Na ikakuwa nikiwa kwa ile boma kuna vitu ninaonanga. Lakini nikitaka kutamka naambiwa siri za boma hazitolewa.
Hazitolewa?
Hata hazitolewa.
Hazitoki.
Kuna wakati nilikuwa naosha, sababu mimi nilikuwa sinanga job sana, naendanga ushago sana. Na mtoto. Si mzee ako Nairobi. Kitu ya kwanza nimejenga ushago. Lakini rules za pale sifai kuingia kwangu kupika pale. Mpaka mother in law kwa kutaka yake aniruhusu. Na juu nani nilileta vitu pale wakati wa corona, niko na gas kila kitu yote. Sasa ndio nisilaaniwe, nikatoka pale kwangu nikakuja huku. Nikiosha vyombo, sababu ni nyumba iko na masharti, hamfai kulala kama vyombo hazijaoshwa nini, wanakaa ni kaa Nairobi, kila kitu, kitchen iko ndani nini nini. Kuna siku nishaosha vyombo, stima ikaenda off. Na kwetu Kangundo hatujengangi far na watu wengine. Kwingine kuna stima kwa watu, lakini hapa stima imeenda off. Na curtain ikapigwa, sinki iko kwa dirisha. Curtain ikapigwa hivi na dirisha ikaopeniwa, sijaona na mwenye ameopen, na mkono ikaingizwa. Do you know sasa hapo ni mguu niponye sasa. Father in law ndio, but then niliingia bedroom kwao.
Stima zimepotea. Ouch. Hey. Hey, hey. Okay, stima zimepotea. Ulikuwa unaosha vyombo. Curtain imepigwa na mtu ama kijiti?
Mimi niliona mkono.
Hai. Ina binadamu ama
Ni ya binadamu.
Iko na mwili?
Ni mkono peke yake, sioni mwili mimi.
Ehe. Iko ndani, Iko nje?
Sioni mwili. Iko nje. Inafanya, nilikimbia. Baadaye nilienda mpaka kwa bedroom kama wamelala. Father in law ndio alitoka na mti. Na ni venye nilipiga nduru, majirani walisikia. Na nikaambiwa siri za boma haziongeangwi, nifunikie hiyo story na nikafunika. Siku ingine nikapewa kuku nipike.
Hai.
Nimepika kuku kila kitu na nikatesti wakati wa, sababu kule kuna masharti zinatumikanga. Hamfai kukula kama wazazi hawajaeka. Hiyo ni rule.
Wazazi kwanza wapakuliwe.
Ndio sasa mchukue hizo hotpot sasa. Sababu kuna wakati nakumbuka kuna wakati father alikuwa amepelekwa Nyeri hospitali. Sababu kuna kijana yake anafanyanga huko. Do you know, na hiyo boma wanakulanga 7.
Okay.
Kuna rules 7. Lazima chakula ikue Imepikwa. Lazima, hiyo ni rule. Chakula iliwekwa pale, si tunafuata rules za boma sasa. Hao watu wanapigiwa simu. Ni saa 4 na hawajafika na uko na mtoto wa 1 year pale.
Na uwezi mpatie chakula.
Huwezi mpatia chakula mpaka wa nini wafike. Do you know, nilivunja zile rules. Nichotee mtoto chakula akule, alale. Nilivunja zile rules. Sasa ndio vita sasa nikaamusha vizuri. Ndio sasa kukuja kuambiwa, unajua hapa kwangu. Sasa ni mother in law. Lazima sheria zifuatwe. Nilikwambia nini? Nilikukalisha chini nini? Nikakwambia hapo tulikosana mpaka nikaitiwa watu wa sasa ikawa ni kesi. Ya.
Manake umechota chakula wale hawajafika na ni lazima.
Ya. Ni lazima.
Hey, jamani eh.
Wangojeni hata kama watafika saa ngapi. Wazazi wa kule ndio mkuu na uko na mtoto.
Okay. Na mtoto ni mchanga anahitaji kukula
Ni mchanga anahitaji kukula. Sasa hapo nilifanya mzee alitumana Nairobi, nimeleta mang'aa pale juu ya kuchotea mtoto chakula.
chakula peke yake.
Sasa nikakuwa naona vitu weird. Bafu huko wanakaa wadosi, bafu iko kwa ndani ya nyumba.
Ya nyumba.
Ushaona nyoka kwa bafu?
Ai, aje.
Na tiles ni nini?
Aje.
Iko. Inaitania uiwawe. Lakini imetoka wapi nyoka kwa tiles?
Eh? Ati ati inafanya?
Iwawe. Iko pale. Mtu akienda kuoga, nyoka ndio hii. Iko na ni tiles, imetoka wapi? Na unajua environment ya nyoka? Haya. Pale ushago kuna madongi za mzee. Sikuwa najua ka
Za mzee wako ama za baba mkwe?
mzee ndio alileta.
Okay.
Tukiwa tudogo.
Ehe.
Na by the way kila kitu yote yake iko kwa mama.
Oh.
Dogi amejengea kwa nyumba, lakini akona kwake. TV kwake hakuna. Lakini mama ako na flat screen. In fact watoto wamekuja wajirani wakatupia mti, ikaletwa ingine kesho yake.
Hey.
Kila kitu ananunuanga kwa mama. Sikuwa najua kaa kuna watu wanachukuliangwa na wazazi kuwa madhabahu yao ya pesa. Ki witchcraft. Sikuwa na hiyo knowledge. Sikuwa. Unapata mtu amefanyiwa witchcraft, amekuwa madhabahu ya mtu mwingine.
Okay.
Sikuwa na hiyo knowledge. Mzee tunapitana, mother in law tunapitana. Ai. Sasa ameshikwa na polisi, watoto wamefanya exam, mtoto ni wa kuingia form 1. Ikakuwa sasa kuingia form 1 ameitwa Kanga. Siku moja niliota mtoto ako kwa barabara anaenda anarudi shule. Lakini kwa safari hana fare, amekosa fare kabisa.
Mtoto.
Ya, hiyo ni kwa ndoto. But nikakuja nikaona venye vitu zinaendelea kwa ground, huyu mtoto nimtafutie shule mahali karibu naweza mumonitor, siwezi kosa fare. Fare ni kidogo. Mtoto nikakuja nikakaa naye chini nikamuuliza, unataka kwenda shule wapi? Acha huko, huko ni mbali. In case kitu kikufanyikie, na kulingana na venye maisha nakaanga hapa ni ya shida, sina pesa nini. Nataka mahali utakusomea uko karibu naweza kuaccess. But then mtoto akasema nataka Machakos Boys. Na nikaenda Machakos Boys. Nikaenda ile siku KCSE imetoka. Nikapata principal ameenda kwenda exam. Nikapata Mkisii, deputy alikuwa Mkisii.
Okay.
Na baadaye akaangalia marks na akaniambia hii results slip iachwe hapa kwa meza. Akaniambia mtu anaweza kukusaidia ni principal lakini hayuko.
Principal.
Na huyu mtoto amepita vizuri lakini kuna watu wanaitangwa hapa na hawakujangi. Huyu mtoto anaweza pata chance.
All right.
Tunataka watu kaa hawa. Na lakini akaniambia hiyo wakati, kumbuka nimepigia mzee. Tumepatana.
Hey.
Tumepatana Taj Mall. Si nimetoka Emali.
Eh.
Tumepatana Taj Mall sasa tukaingia Mombasa Road sasa. Tulikuwa na yeye hiyo wakati. Tukaambiwa kuna shule inatusumbua sana pale inaitwa Mumbuni Boys.
Okay.
Mtu anaangalianga pande mbili. Wakatuambia walalangi juu ya hiyo shule imekuja kukuja, inataka kuovertake. Tunaweza angalia pale kabla sasa result slip tumeacha pale. Do you know shetani anafunganga watu macho? Do you know the principal of Machakos Boys? It's my neighbor. Ushago. It's my neighbor. Sijui. Ni mtu hata na juu hata in fact venye niliambia my mom. Aliniambia na si ungetuambia mtoto anataka hapa na amepita. Si hata ningeenda kwa mamake tu, nimwambie apigie kijana yake. Tumeingia Mumbuni the same same day.
Amechukuliwa.
By the way, tumeenda Mumbuni, Sasa babake ndio anakuanga kusema mimi sinanga, yani hakuna kitu tunafanyanga na yeye. Kila mtu anakuanga kivyake, ameingia kwa principal nini nini. Kutoka nje ametoka na receipt. Mtoto atasomea hapa. Hakuna cha kusema twendeni. Ni kumtayarisha nini nini nini. But then nikaangalia shule performance yake kwa ukuta hapo. But then si shule mbaya, inapitangwa. Inapitangwa, si shule mbaya. Although mtoto hataki hiyo shule. Lakini baba yake ndiyo kusema. Roho ya mtoto iko Machakos Boys. Na nikaenda. But ikakuwa mtoto hajatosheka, but nikamwambia sasa sababu hatuna uwezo, hatuna nini. Kwa hivyo mimi vumilia hapa form 2 hivi. Mungu akinifungulia njia, ninaweza kukufanyia mpango uingie hii shule. Roho ya mtoto iko Machakos Boys. Ndio baadaye nikakuja nikapata principal ndio huyu sasa. Ni neighbor tu hapa in fact. Ni mahali pa kuendea chumvi. Story ikakuwa hivyo.
Mtoto akaingia shule, akamaliza form 4.
Akaingia shule. Sasa ndio anaingia form 4 sasa.
Oh, saizi ndio anaingia form 4.
Yeah, akaingia form 4.
Okay.
Sasa polisi ndio hao sasa. Kukuja kumshika wamekuja according to investigations. Hii story kuna venye naipanga nikirukaruka, but watu wasishangae sana sababu hata mimi sijaheal, I'm in a shock.
Ehe.
Naenda sijui 2019 na ni story mrefu.
No, it is well. It is well because mambo yenye umepitia ni mengi na unajua kabla mtazamaji aione already mimi nilikuwa nimeisikiza na nikajua vizuri sana you are in trauma.
Yeah.
Saa hizi si venye tunaweza sema ya kwamba umeheal completely. In fact uko katika hiyo stages za kuheal na tunakuambia Mwenyezi Mungu akuweze kukuponya.
Asante. Asante.
Aha.
So, do you know ile nyumba amehamisha pale Manyanja Road? Unajua sasa polisi wamekuja na investigation.
Yeah.
Wamemomota. Wamejua already ako manyumba mingi sana. Ile nyumba tumejua mahali iko. Tumeenda na kijana.
Wako.
Ya, tumejua ametoka Donholm mahali amenini ameihamisha. Sasa tumeenda na kijana. Do you know who mtu ni gazing venye nilikwambia naendeleza pale. Tumeenda kaa hajui mchana. Tukapiga patrol. Tumeachaka kadogo kakicheza na wengine kwa plot, tumeenda na huyo. Sasa huyu tumeanza kushirikiana na yeye kijana. Ameona kuna shida pale. Do you know tulienda kwa hiyo nyumba hivi. Ilikuwa mchana. Amehamia bed sita. Mlango ni ile ya imekatwa shimo, unaingiza, unainua hivi unaingiza mkono ndio ujifungulie.
Unafungua.
Do you know pale alikuwa ametupea key. Hii key ndio tunataka kujaribu kaa tutafungua nayo.
Mtafungua nayo.
Kuinua hivi, majamaa tuliwapata in action.
Hey,
Tuliwapata in action.
what do you mean?
Bed sita.
Mtoto amewaona?
Kabisa kila kitu. Kuna mwenye ameinama kaa bibi na mwenye ako nyuma. Tumeona kila kitu, nikafunika mtoto macho, tukaenda.
Lakini already mtoto ashaona.
Ashaona kila kitu.
Jamani, he.
Mtoto akakuwa traumatized. Venye jamaa alinotice tumemuona. Sasa akaeka sala sasa ile sura yake kabisa sasa. Hiyo usiku alikuja akabeba nguo. Na akaambia mtoto sasa, we are living in a two bedroom. Venye amemsikia ameenda kwa room yake akajifungia, hataki kumuona, niko na aka kadogo. Akakuja akabeba nguo, akaeka nguo, akaeka nguo. Na kabla atoke akanoka kwa huyo mtoto. Aka kadogo ndio kanamuuliza, "Daddy, kwani unaenda wapi? Nini nguo ni za nini nini nini?" Ameenda akafungua room ya hiyo mtoto na akamwambia, nguo nimetoa nime nini nimesahau hapa, vanga. Mimi nimeoa na nimeenda. Kuona ni kama mchezo mchezo. We are living in a second floor. Tumekimbia kwa balcony, ameenda kwa caretaker anaitwa Chalo. Pale chini kwa mabati wanajengea hapo kwa mlango. Amemgongea na akamwambia, mimi officially nimetoka hapa. Mwanamke anakaa kwa hiyo nyumba, alipe hiyo nyumba. Officially kumbuka I'm a housewife.
Oh God. You don't have work, you have nothing, and now the guy is gone.
Yeah, he's gone. Na kwa kitu ya kwanza hawa watu ni yeye amenifunga kwa zile anga. Siwezi pata job.
All right.
Jamaa ameondoka na akaenda. Huyu mtoto mkubwa alikuwa kwa shock. Si amejua ile nyumba ingine. Na already tushajua hii ingine. Anakaanga na huyu mwanamke through police investigation. Mtoto aliingia mimba.
Kuna yenye anakaa na mwanamke na kuna yenye anakaa na mwanaume.
Yeah. Na kuna ingine tulidiscover. Anakondisha Buruburu phase 4. Court inaitwa Ngoto Court.
Nako huko ameweka nani?
Huko Ngutu Court.
Mhm.
Ah, huko ni kwa kuleta nini venye tulifuatilia, ni kwa kuleta akiokota tu vijana anatupigia hapo.
Okay. Oh.
Ya, hiyo ni ingine ya siri, hakuna mtu anaijua.
Mhm.
Sasa hii ameretain hapa juu ya mtu huyo ndio mwenyewe.
Okay.
Huyo anakanga hapa, in fact hata nguo zake ziko hapo.
Mhm.
Kila kitu ikahappen hivyo, akatoka akaenda, huyu mtoto mkubwa akamkimbiza, ashaondoka na gari.
Okay.
Akaenda akaambiwa na nini, si caretaker, akaambiwa na watchman, huyu mtu alalangi hapa. Na huyu kijana wake akafuatilia, akaambiwa venye alikuja hapa, hizi vitu zililetwa na mtu anaitwa fulani, mtu anakaa so and so. Tukakuja tukapata ni huyu mtu. Na in fact nilipigia mtu wa simu na alikiri akasema yeye hana makosa yoyote. Kaa ni vitu zako nini, ni transport anapewa na mzee. Kaa ni kununua curtain, vitanda, kila kitu hupewa na mzee. Hiyo mikono yake ni yako kazi.
Ni safi.
Alisema ako kazi. Ya, na anatafuta pesa yeye.
Hey.
Sasa huyu utamuuliza nini?
Hamna kitu utamuuliza.
Hakuna kitu. Tukarudi kwa nyumba. Kurudi kwa nyumba tukakuwa stranded. Sasa tutaanzia wapi nini? Mtoto akaanza kukaa siku nzima halali. Ako na ile mental disorder chenye aliona.
Usiku yote mtoto halali.
Halali. Anashinda taa ikiwa on. Tukafika mahali.
Na before, wakati mlipoenda pale kwa ile nyumba ingine mkampata kwa action. Did you ever have a time of your own with your son to speak to your son? Because I believe that at times unapatanga mtoto ama mnapatanga, unajipata katika situation ambayo you need now to take your time, encourage your boy, talk to him, and let you know what is going on within him. Did you take your time?
Hata mimi nilikuwa kwa shock.
Okay.
Hata mimi nilikuwa nimeshtuka kaa yeye. In fact, kuna jamaa anaitwa Njeru wa jumuiya, tulikuwa tunaenda na yeye.
All right. Mm-hmm.
Tulikuwa tunajuana. Na huyu jamaa alikuwanga amenifichulia siri pia. Sababu anauzanga mambo ya magari. Alikuwa amenipigia simu akiniambia amepata mzee akiwa mteja na kuna gari anataka kununua. Kumbe ni siri ananiambia na mimi sijui. Ndio akakuja akapata atuendenishangi pamoja na mzee, nikaa ananiambia secret.
Okay.
Na yeye, na tunajuana.
All right.
Ndio akakuja akajua pale kuna shida. Sasa huyo ndio alikuja baadaye aka step in after kumwambia kila kitu, akaongelesha huyu mtoto.
Oh. Mm-hmm. Mm-hmm.
Na akamwambia si kwa ubaya, lakini vitu kaa hizo zinafanyikanga. Na juu nao alikuwa ameitwa Assumption of Mary, akaambiwa. Do you know huyu mtu kumbe ako Illuminati, huyu ni mtu hata hana soul.
Hey. How does he survive without a soul?
Venye sasa unajua ni kwa madhabahu ya Catholic.
Yeah.
Ndio nilikuja nikaelezwa baadaye. In fact, kijanangu ndio alikuja kunikalisha chini akaniongelesha.
Your son.
Yes, my son.
Mm-hmm.
Venye alienda shule, nyoka ikatoka from nowhere, ikamfunga mguu. Ya black. Venye ilimfunga mguu, ikakwama na miguu zake. Na akatoa viatu, akaiacha hapo na hizo viatu. Na akaondoka. Na mavijana ilikuwa lunch time, sababu anasemanga alikuwa anaosha sahani after kukula githeri ndio apeleke domo.
Hey. Mm-hmm.
So nyoka kumfunga, ameacha sahani pale, akaacha viatu, akaachanisha na hiyo nyoka. Na hiyo nyoka ikastay kwa viatu. Sasa nikaa drama kwa vijana pale.
Yeah.
Lakini baadaye alisema nyoka ilijifungua polepole ikaingia kwa nyasi na ikapotea. Lakini viatu ziliachwa na uchafu ya mate, ile ya white hivi na ile kitu inakaa mucus.
Okay. Okay.
Na hizo viatu by the way alitupa. Alizikataa kabisa.
All right.
Sababu my brother ndio alimnunulia viatu zingine.
Mm-hmm.
Alibaki na slippers. Na ikakuwa pale walikuwa wamechoma shule mara tatu.
Mm-hmm.
Na Machakos County hiyo wakati wenye walikuwa wamechoma shule ni sana ni Mumbuni Boys na Katoloni.
Okay. Mm-hmm.
Na ikakuwa sasa wametiwa ile dominion unaenda.
Mm-hmm.
Kaa wewe ni wa Catholic, mlikuwa mnaambiwa watu wa Catholic waone nani? Priest.
Mm-hmm.
Watu wa AC hivi hivi. So kijana pale kupanga line, sababu walikuwa wanaenda wana face your dominion ile, unasema shida zako mmoja mmoja.
Yeah, okay.
Yeye kijana anasema alienda kwa father akamwambia hata mimi shule ina shida. Shida iko home. Sasa yake ikachukuliwa ka special, okay?
Oh.
Special case.
Mm-hmm.
Ndio akaongeleshwa. Sasa father akamwandikia akikuja kufanya mass amuonange. So kijana hiyo wakati amefungwa na nyoka usiku sasa akasema alikuwa na bleeding mingi sana. Ile unapata sheet imejaa damu, lakini ikakuwa si yeye peke yake, nilikuwa nang'ang'ana na huyu mwingine.
Okay.
Na sasa kwa ile bucket wanaekanga chini ya kitanda za kuoga, akachukua vest, wengine wamelala, akatoka nje. Kijana ndio anasema akienda nje sasa, sababu anasikia kusuffocate, anaona babake mbele. Akipinduka anamuona nyuma. Anakimbia kwa dom. Sasa priest ndio alikuja akauliza priest, mimi nataka kujua what is happening with my life. Alisema priest alimshika mkono na wakaingia kwa gari. Na kuingia kwa gari alimwangalia macho na akamuuliza, how old are you? Akamwambia I'm 16 years. Akamwambia, aliomba kwanza. Na venye aliomba akafungua macho akamwambia, nakwambia hivi sababu nikikosa kukwambia hii kitu haitakaa long na utakuja kujua ukweli. Na sababu kuna mahali naona unaitwa na utasimamia mpaka brother yako. Hatukuwa tunajua kama hii ni maneno ya koti pia. Wataitwa pale wajiamulie. Na si unajua yule mkubwa ndio anaamuanga. Kuna mahali utaitwa. Nataka kukuuliza uliona babako lini? Akasema kuna wakati alikuwa hapa akaitiwa nini nini, anakuja kumuona. Akaambiwa ile ukweli iko, huyu si babako. Kuna kitu inaitwa spirit, body na soul.
Na soul.
Huyu mtu kuna maagano ameweka pale, na huyu mtu amefanywa initiation. Na akifanywa initiation, soul inaendanga.
Which means already this particular person is dead.
It's dead.
And the person who is operating through the body is another person.
Yeah, it's another person. Hivyo ndio tulielezwa. Kijana ndio ananieleza venye alielezwa.
Alielezwa.
Akaniambia huu ni mwili tu, soul hana. Na hayuko peke yake kwa nini? Kwa familia.
Meaning that in the society or in the community that we are living, my viewers, I would love you to understand that so many things are happening. And it seems that we are working with dead walking people.
Kabisa.
Dead walking people. You can imagine your son anaona baba yake, but it is not the real dad.
Yeah. It's not the real.
Which means the dad died long time ago.
Ago through initiation.
He was initiated in this Illuminati and all the sacrifices and all those things, and now he's normal.
It's normal. Na tukakuja tukaambiwa ukiwa initiated, hata kuna wenye wanazikangwa 7 days kabla waamushwe.
Yes.
Kuna kitu Mungu alikuumba nayo. Fruits of the Holy Spirit.
All right.
Love, peace, nini, hizo vitu zinaendeanga pale initiation. Kwa hivyo huyu ni mtu anaweza kill.
And he doesn't feel it.
He doesn't feel it. Hana ile huruma.
All right.
Aonangi kuwa kwake kani kitu.
Because he's not a person, actually.
Yeah, he's not a person.
All right.
But tumeambiwa hata huyu hayuko peke yake. Wako wengi, lakini hiyo tulikuwanga nishajua.
Oh.
Nishajua.
Okay.
Na nikaambiwa wale wengine wako pale wamebaki. Kuna agents na kuna witchcraft inatembeanga pale. Huyu mtu ameshikwa na witchcraft in the first place.
All right.
Ndio nikakuja nikalearn, tukaelezwa ukienda kwa mganga kuna ile kala ya witchcraft anatumianga kulingana na shida zako. Ukisikianga mtu fulani alitoka kwa boma na akaenda akapotea, hiyo ni kala ya witchcraft imetumiwa.
Okay.
Kuna 7 colors of witchcraft.
Ah.
Niliambiwa hii yangu nilitumiwa purple. Purple ni ile ya kutenganisha ndoa.
Purple. Purple ni ya kutenganisha.
Ya, hamtawaisikizana kwa ndoa, imeshikwa pale.
Okay.
Ya, nimeshikiwa pale.
Okay. So when did you come to learn that ulishikwa na hiyo color ya ama mlitenganishwa na hiyo color purple? Who told you?
The priest through my son.
The priest. Which means your son anajua a lot of things about the father more than you.
Kunishinda. Yeah.
Which means also your son, there's some things that he cannot be able to tell you.
I think so.
Yes, because if at all the priest told him, meaning the boy knows so much more than you do.
Yeah.
Continue.
Sasa kumbuka, kumbe huu mtu mimi, do you know simu yake ni ile ya kuweka fingerprint.
Okay.
Ndio ifunguke kwa simu. Do you know huu kijana alimumonta akilala hivi, akakuja akachukua ile simu.
Wait a minute. Huyu mbaba ameenda na vitu zake na ameenda na gari na mmebaki. Na hapa ndipo mtoto atakuja kuelezewa na priest Ninaona utaitwa na utasimamia brother wako na yak.
Yeah. Kumbuka sasa after kuchukua nguo na aende. After kwenda sasa officially amesema ameenda after sasa kumpata kwa ile action. After 2 days tulipigiwa na chief wa hub country ushago sasa. Area chief. Na akanipigia simu akaniambia mzee wako amekuja kwa ofisi yako yangu na father in law na brother in law sasa. Yule ako ushago na bibi yake. Na wamesema, wameweza kusema hawataki, hawakutaki, wanataka barua ya divorce. But mimi nimewauliza, nilikujua na nakujua very well pale na ulienda bila mtoto na uko na kwako. How comes? Na wakasema hawakutaki officially na wataka barua ya divorce, but mimi ofisi yangu haina mamlaka ya kuandika divorce letter. Na mimi sababu nilisikia kulikuwa na ruracio pale na venye ilivurutana na najua chenye limeendelea. Na ruracio ilikuja ikakosaniwa na watu na wakaambiwa wapange vizuri na waite watu, wa involve watu wa hiyo familia nyingine, maandis nini nini, waache kupiga hii kitu peke yao.
Okay.
Akasema nilisikia iko na shida, na yenyewe mimi kaa chief niliona iko na shida. Nili acknowledge iko na shida. Ni hao wanasema hawataki bibi, hawataki watoto. Mimi nataka, sitaki kusema nilifukuzia watoto mtu bibi ama watoto wa grow waseme ni mimi niliandika barua ya kuua. Nataka niite watu wa clan wote na niwaite na kukaliwe chini, kila kitu iishe ikiwa hapo, na watu waambie watoto wataenda pande gani. Na hao watoto kawa na kona birth certificate nayo it's by law, atasomesha watoto. Chifu akawaka moto. Do you know jamaa alibeba nguo na akaenda sasa. Hiyo wakati amesema hivyo, ye mwenyewe aliamka akajipeleka kwa watu wa clan walikuwa wame meet na aka announce officially ile inaitwa impromptu visit, akawaannounce.
Okay.
Sababu hati my brother alikuwa in the meeting. Ndio alinipigia simu akaniambia chenye imeongelelewa. Na chifu alisema next coming Thursday niitwe hapo na haitwe. Ndio sasa watoto, akasema bibi haezi lazimisha mtu, lakini mahali kikifika hapo watoto ndio wanasuffer sasa, nyasi ndio inaumianga. Anataka kutaka kujua legally watoto wataenda wapi. Jamaa ashabeba nguo, Thursday ikakuja, brother yangu akanitumia thao, tukateremka. Nililala kwa mamangu, si obvious, si ameenda sasa, siko naye. I'm married in the village. Sasa venye nilienda pale nikalala. Asubuhi kuamka sasa, simu yangu haikushika network pale, my mother's phone, sababu mamangu anakamuanga maziwa. Mtu wa kwanza kukuja maziwa akaenda, wa pili kukuja sasa ndio akasema aliona brother in law bibi wake asubuhi saa 10 akienda na pikipiki. Unajua sasa huko hakunanga maji zinaenda kwa asubuhi sana na kwa mashimo, na anaweza shuku huyu mtu kuna mahali alikuwa ameenda, kumbe alikuwa ameenda kwa mganga hiyo asubuhi yote. Kuna yule mganga ujulikana hiyo area, kila mtu anamjua hiyo area, anaitwa Mutua.
Kuna mahali nataka uemphasize, manake hapo hapo hata mimi sielewi vizuri. Hebu turudi pale kwa mtoto. Amechukuliwa na priest. Na priest amemfichuria siri. Priest aliambia mtoto nini?
Sasa kabla tukuje kwa upriest, ndio nilikuwa nataka kukuja. Ndio twende sasa pale.
Yes.
Tulikuwa tumeitwa kwa watu wa clan na tukafukuzwa officially. Na mother in law akasema in fact watu maduku zake wote wako job wamechukua hofu hiyo wakati wamekuja wamekanyangia magari pale.
Oh. Okay. All right.
Wamenifukuza officially na watoto wangu. Na nikaambiwa ile nyumba iko pale nilikuwa nakaa si yangu tena.
Si yako.
In fact,
Kwa hivyo kwa boma umefukuzwa.
na nikaambiwa huu daktari akasimama akaniambia watu wa clan waliuliza na ile nyumba yake mruhusini aende achukue vitu zake na za watoto atoke sasa officially. Daktari aliamka akaniambia nisiwahi kanyanga mchanga ya hapo na hakuna kitu niko nayo ya hapo. Huu wa Syokimau brother yake mwingine akaniambia ni name the price. Nataka pesa ngapi niende nikiendanga na nisiende kwa serikali yoyote.
Okay.
Hivyo ndio niliambiwa. Na mkutano iliisha hivyo, watu wakaacha wakipigana. Ile ni nini inaendelea hapa nini nini? Na chifu alikuwa amesema apelekewe ripoti venye hapa kutaisha, aone venye atachukua solution. Kumbuka huyu mtoto amechoma shule. Sasa kwenda kwa chief hakuna matunda imezaa kwa watu wa clan. In fact nimefukuzwa officially. Mamake amesema kijana yake yule amekaa naye yule demu sasa reception ndio hata wanajua kaa bibi.
Okay.
Na unajua alikuwa amehamia huko sasa.
All right.
Sasa sisi tukafanya nini?
Mkaenda.
Ikaenda hivyo. Lakini eventually chief akaniambia niingie FIDA nipiganie rights za watoto. Na hiyo siku ya kwanza nilienda FIDA, aliniambia alimpigia simu kama mtoto niko na yeye kwa nyumba. Nikamwambia niko na yeye. Akaniambia alimpigia simu. Kesho nayo hiyo ni law. Hakuna mtoto anafaa kuwa kwa nyumba watoto wakisoma. Nikikaa na mtoto kesho yake nimpigie simu. Jamaa si aliendanga, alituma caretaker usiku. Akakuja akamwambia, tukaambiwa na caretaker. Jamaa amepiga simu akasema mtoto ajitayarishe aende sasa pale kwa barabara saa 2:30 amchukue. Na hivyo ndio kulienda, akaenda na mtoto. Sasa mtoto kwa atakiwa na hizo vitu sasa after mid term sasa ndio anakuja kuniletea ripoti venye father amesema. Sasa mtoto akataki ile courage, akaniambia mom, hata usi mtu tulikuwa tunakaa naye. In fact ndiye ananitia morale. Lakini kwa ile process nikaanza kujiuliza, hii ni ndoa yangu imeisha? What's behind this marriage? Kwa watu wa clan sasa walikataa. Wakasema kuna, do you know, Wakamba wana believe kamuti sana. Kwanza watu wa Catholic wana believe kamuti sana. Na wengine wakakuwa akisema huyu mtu venye ameongea kwa clan, sababu aliamka akaniita kimutu. Hiki kimutu.
Na venye wewe ni kadogo.
Aliniita hiki kimutu sikijui mara tatu. It's like ana emphasize.
Okay.
Ndio wamama hapo wakamuuliza, hata huna adabu wewe, mtu amekuzalia, amekufulia nguo, hata huna ile haya ya kumuita jina.
It is well, it is well. Hebu tupeleke pale kwa mtoto amefichuliwa siri and how the boy reacted after kujua.
Mtoto aliniambia, aliambiwa kila kitu na father akamwambia, I want to open your mind. Hata sijui mlikuwa mnakaa pale aje sasa. Kuna madhabahu mara tatu. Kuna ile madhabahu ya wazazi ya witchcraft. Kuna ile madhabahu ya kisasa ya Freemason. Na kuna wenye mwanamke sasa wa Kitui amefunga mamako kabisa. Sababu kumbuka yule nakwambia tukitoka watoto wakifunga shule nilikuwa nateremka ushago kuangalia ile nyumba ingine.
Okay.
Do you know nikitoka kwa ile nyumba, huyu demu alikuwa anakuja, mzee alienda Emali, lakini wanakuja kulala kwa ile nyumba. Sababu wenye tumetolewa nje sasa na caretaker, ndio sasa watu wameanza kuniambia. Na unajua huyu mwanamke alikuwa anakuja kulala hapa. Mwanamke amenibebea mpaka nguo za ndani.
Okay. Huko ndio ulifungwa.
Sikuwa na aware. Ya, huko ndio nilifungangwa. Nimeendewa na watu wa familia, mwanamke wa Kitui ameng'ang'ana na mimi. Yaani nikaa nimefungwa.
Kuna jambo ama kuna swali ambalo linanisumbua kwa akili. Wakati wote ameenda Emali, amekuja, mmepatana, sijui amekuja kwa nyumba. Hii wakati amekuja, kuna wakati hata mmoja umejipata katika kitendo cha ngono na yeye?
Kumbuka huu mtu kabla sasa tuhamie hapa. Kuna story nilieleza part 1. Tuliingia kwa ndoa na yeye, tulikuwa tunakaa Kangundo town kaa anaendeleza kazi ya klabu. Na nikakuja nikaona madharau zimeanza kuzidi na brother in law wa kwanza na bibi yake. Anakuja anaingia kwa bedroom yangu na anachukua vitu zangu, lakini nikakuja na hisi kuna mipaka ya ndoa. Siwezi kuja kwako hata kama ni sister yako na nalala kwa kitanda yako. Hiyo mimi ndio najua kaa ndoa. Kuna zile mipaka unafaa kuwa nazo. Siwezi kukuja kwako nipate haukuwa, lakini kitu fulani yangu ulibeba bila ruhusa yangu. Hiyo ni mipaka venye najua. But hao watu wanasema walilelewa hivyo. I can walk in your bedroom na nichukue hata blanketi yako na niende. Na hawaoni kama ni kitu ya kwako na hauko.
Kwangu sasa. Wacha sasa tu imagine ni kwangu.
Nikiuliza ya. Na kwanza hauko, ukiuliza kitu fulani ilibebwa na nikiuliza mzee anasema kwetu tunakaanga hivyo.
Fulani ndiye alienda nayo. Haya.
So wakati sasa nilibeba vitu na nikaenda officially.
Okay.
Na nililetewa barua ya chief pale nikiwa kwetu, na nikaletewa nguo na magunia. Na nikaambiwa nirudishe mtoto kiserikali, na nikarudisha. Na mimi nikaingia 3 years.
Ulirudi mtoto? Ulirudisha watoto?
Yule sasa wa kwanza.
Okay.
Huyu mwingine sikuwa nimepata after tumerudiana. Mimi nikarudisha mtoto na nikaingia Nairobi.
Oh. Ehe.
Kwanza nikapata job na nikafanya.
Okay.
After 3 years akakuja aka apologize. Na tukarudiana tena. Hiyo wakati alikuwa ametoka ushago.
All right.
Nikampata anakaa Umoja Q. Hapo ndio tulianza life tena na yeye. Do you know, All of a sudden alikuja na roli ya Naivas ya Dono, akatoa fridge, akatoa radio, vitu za nguvu sana. Na huyu jamaa income yake hata ni mtu hiyo wakati alikuwa amemaliza university, hajawahi pata job, ni mtu wa IT nini nini, ni kuitwa vibarua. Do you know that process? Tukilala nilikuja nikapata amenipitia nyuma. Sikuwa najua kaa hizo process ndio alikuwa anajiandikisha kule. Alinipitia nyuma na tukakosana. Hapo ndio tendo la ndoa iliishia hadi wa leo.
Ho, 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 ho. Alifanya ngono sim tu?
Ya, sim tu, alipitia sim tu.
Wewe?
Ya. Nikiwa nimelala usiku.
Kama hujisikii?
Kama sijisikii.
How?
I don't know. Rhetorical questions. Na tukakosana na yeye.
You know, some things are not even clear in my mind. Considering that you can imagine sim 2. Oh Lord, let me not even dwell there.
Na generally hii ni kitu tunaongea in public.
Yeah.
Sim 2 huanga tight. Ni painful.
Very tight. You didn't feel the pain?
Yeah.
You didn't feel him getting into you? There you are, were you dead?
I don't know. Nilishtukia tu. But then tukakosana kabisa, hapo ndio tendo la ndoa.
Ulimpata kwa kitendo ama ulipata sha maliza?
By then nilisikia ameniingia na nikaamka. Na nikamtoa.
Oh. Okay.
Na hapo
Mkamalizana.
tukamalizana naye. Tendo la ndoa iliisha hivyo.
Hivyo basi kitendo cha ngono kikaisha hapo.
Iliishianga hapo. Hatukuwa tunashiriki tendo la ndoa naye.
Okay.
Juu hata bedroom yangu sikuwa nafunga. Mtoto angeingia usiku tu na aende.
Oh.
Juu hapo hakuna bedroom. Sababu bedroom ni tendo la ndoa.
Sasa wacha tuulizane. Na manake hata mtazamaji wetu wa kwetu pale anajiuliza, ilifikaje sasa mtakuja kuondokeana? Ilifikaje sasa mtakuja ujikalishe na yeye ajikalishe na hakuna mahusiano?
By the way, do you know hii kitu sijawahi imagine, ilikuwa surprise wenye nilienda kufukuzwa kwa watu wa clan.
Ehe.
Do my mom aliniangalia hivi. She cried. Aliniuliza, mwanangu, kwa nini hujawahi niambie mtu aliendanga? Unakaanga na watoto. Sijawahi ambia mtu. Tangu 2019, 2020, 2021, hakuna mtu nishaambia hata mmoja. Hata sistangu. Hakuna mtu ashajua hata mmoja. Alilia akaniambia, si ungekuja uniambie huyu mtu aliendanga akakuacha na watoto. Sijawahi ambia mtu. I don't know ili happen aje, sijui ni kuchukuliwa akili, sijui ni nini, siwezi eleza. Sina majibu mimi.
Huna majibu.
Sina.
Haya, kutoka, because you have passed a lot of problems, a lot of shit, a lot of pain. And I believe that in everything that you have been doing, you have been doing it with a lot of love towards your children.
Kabisa.
How is your son right now?
Okay, naweza sema huyu mtoto, in fact ni mimi nakuanga na huzuni. Yeye ananga. Do you know after kufanya hizi vitu zote, kuitwa FIDA, kukataa nini, huyu jamaa aliingia kwa Milimani Law Court akanifungulia mashtaka.
Hey.
Anataka watoto.
Okay.
Na saizi hata ameniandikia ma lawyers. Anataka watoto. Do you know these people? Hata wanauza uzao. Ni watoto wanakimbizana nao, ananga uzao aliuza. In fact hata pale kuna watu hata wako wanaelekea 70s pale. Wamepewa makampani kubwa, wako na cheo, but they don't have kids.
Okay.
Kumbe mayai inauzangwa pia.
Mayai.
Sikuwa na habari.
Ovaries.
Ovaries zinauzangwa ndio unapewa utajiri. Sikuwa na hey.
Hey, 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 hey. Ulimwengu umepasuka.
Ndio nataka kufungua dada pale macho, my friend.
Yes.
Na si ati ni madada peke yake, kuna wale bibi wanaume wanakuja kuangukia ipande ingine.
If very true.
Unapatana na mtu wewe kwa barabara, anaendesha Prado, Mercedes Benz, unaona upendo.
Ehe.
Si upendo, my friend. Hii gari ndio I maintain. Huyu mtu lazima alale na fresh bodies. Kuna ile mission anapewa pale ndani. Iwe unatumika.
Fresh?
Bodies wako.
Dead fresh bodies.
Yeah, unaenda kulala nao ndio retain utajiri wako. This is another world.
Umeniambia kuna watu ambao wanauza, ladies are selling their ovaries.
Yeah.
For wealth.
Yeah. Yeah, 100%.
Haya, dunia ishuke, isimame tushuke sasa.
Ndio nataka kufungua msichana pale.
Hebu wafungue macho kweli.
We unatafuta sponsor, uko biashara, lakini umecatch the wrong person.
Yes.
Utaacha maisha yako pale. Utaenda ukombolelewe Kilimani, maisha ya nguvu upewe lakini ovari zako ndio zitakuanga zinatumika.
How?
Unambebea mtoto.
Okay.
Lakini kuna remote ziko pale zinafinyangwa. Yeah. Kuna remote.
Ulikuja kujuaje?
Hai.
No, open our eyes. We need to know.
Do you know, kitu nataka kuambia watu siri, sababu mimi mwenyewe I'm witness. Sababu mimi kitu ya kwanza madhabahu. Kuna madhabahu inaruhusiwa uue mtu na uingie na uabudu. Kuna madhabahu umekimbia usiku mzima hauna nguo lakini uko pale.
Hai.
Kuna madhabahu.
Madhabahu.
Ukienda kuolewa,
Ni kwa makanisa, haya madhabahu iko kwa makanisa ama iko wapi?
mimi I don't care watu watanikomment aje, sababu I don't care about comments.
What?
Nilikuwa Catholic na mimi najisemea mali nilikuwa.
Ehe.
Sitasema sijui nilikuwa the reverence.
Usiseme hizo, we sema kwenye ulikuwa.
Sikuwa huko, nilikuwa hapa.
Eh.
Nililelewa hapo na nikazaliwa hapo Catholic na nikatoka Catholic nikaenda kwa boma nilikuwa nimeolewa nikaendelea na Catholic.
Ehe. Aha.
My friend, Catholic iko na watu wazuri sana. Hawajuangi, wanajua kwenda, wanakula sakramenti na wanatoka wanaenda.
Kutoka?
Very innocent. Lakini mi sikuwa najua kaa ninaweza kaa kiti moja na devil worship. They are there. Hii ni kanisa yao.
Okay.
Hii ni kanisa yao. Sababu I'm speaking this in experience.
All right.
Tulikuwa tunaenda na mzee. Na ni mshwana soul.
Okay.
But nikakuja, nilitaka kujua kiundani ya Catholic sana sababu nilifika mahali nikasikia nimeumia moyo.
Okay.
Ni madhabahu ya aina gani hii? Kaa iwezi relocate mtu kaa huyo. But then nikakuja nikapata sababu nikifukuzwa pale home.
Aha.
Kumbuka yule sasa reception Mkitui alibeba vitu na akaenda.
Okay.
Mali sasa alihamia. Mali walikuwa na kamtindwa. Jamaa aliamka asubuhi, kurudi jioni alipata roli imebeba kila kitu.
Hakuna mtu. Okay.
In fact vitu zilipelekwa kwa wazazi. Ndio hata kwa wazazi tunawa question nowadays. Mtu kaa huyu akuletee vitu na una question mark. Akabeba kila kitu. Hapo ndio tulianza kusikia walikuwa wamenunua maploti 7 na yeye kulikuwa na gari. Mzee wakinunua hizo vitu alikuwa ameandikishwa kama witness.
Hebu tuambie. Oh gosh. Hapa umekuja kujua ya kwamba mpaka kwa Catholic kuna hao watu wako ndani.
Wako wengi. Wako wengi.
Ni kweli?
Juu nilikuja nikajiuliza kitu moja. Kitu ya kwanza mtoto kuniletea ripoti aliambiwa na priest. Sikukimbililia huyo priest. Hata walio sijawahi mjua, sitakangi kumjua na sitakangi kujua ni nani alisema hivyo. Aliniletea information but ikawa mimi mambo ya Catholic
Ukaachana na wao.
nikaachana nayo na sitaki kujua nani alisema, nani alisema, sikumfuatilia. Catholic nilishiba kabisa. Kaa tunaweza kaa kanisa moja na devil worshipper. Nini mwingine unaweza niambia?
Na even a person without a soul.
Ya, na anaabudu vizuri na kula sakramenti na amejifunga vitambaa.
Okay.
Na wako pale.
All right.
Nikataka kujua hii Catholic ni nini by the way. Bible inasemanga my people perish because of knowledge.
Lack of knowledge.
Nikataka kugather hiyo knowledge. Na ikakuwa pale nimetupwa nje, huyu mkitisi amebeba vitu na akatoroka na akaenda. All of a sudden kumeletwa mwanamke mwingine wa kutoka Matuu.
Okay.
Na kila kitu ikitupwa, kila kitu alipata pale na aliambiwa vizuri kuna mwanamke mwingine alikuwa hapa na anaona vitu zangu. Alienda akafanyiwa mass pale ndani ya nyumba na huyu priest ako na knowledge, ananijua na watoto kabisa, na akamfanyia mass na akamuingiza kwa ile nyumba. Hili hali watu wengine huku nje wa dini AIC nini wanacheka, wanasema hii kitu ingefanyika kwa AIC ama nini. Wale watu wanaitangwa tunawaitanga kikamba atumia wa kanisa wangekuwa washakaa chini waone ni nini inaendelea hapa.
Okay.
Kwani huu father haoni hii vita? Kwanza kae chini aulize nini inaendelea. Father akafanya kila kitu na akaingiza mwanamke mwingine. So hiyo nikataka kujua what is a Catholic.
Wow, I don't. All right.
Mimi kulingana na findings zangu, sio mtu mwingine, nikakuja nikapata father anakuanga initiated in the first place.
Zako. All right.
Ndio kila father akuwe priest, lazima afike Rome.
Okay.
They are in the same kingdom.
Okay.
Lakini hawakuangi the same. Ndio unaona huyu anakuja kunifukuza ingize mwingine, na kuna mwingine anatuambia hii shida mtaimaliza na maombi.
All right.
Huyo ni nabii. Lakini pale wanaendanga Rome, they are in a different basilicas.
Okay.
Nika unasikia siku hizi makanisa, kuna kanisa mzuri, mbaya, kuna pasta wa uongo. They belong in basilicas, zile dominion.
Yes. All right.
Kwa hivyo they are not from the same basilicas, they are different.
Okay. Sawa sawa. It is such a shocking story. I'm out of words actually. But before we come to an end of our story or at the end of our program today, there is something I would love to know. Kutoka mahali ulitoka na hiyo yote umepitia, have you consulted a counselor?
My sister, kuna shida unapatanga kila mtu anatoroka. Ulikuwa na mafriends lakini hakuna mmoja anakupiganga simu.
So there is no even one time that you have gone to a counselor?
No. Even my kids.
Even your children. Viewers, wherever you are, I know that we have professional people, professional counselors that are there. This lady, our guest today, believe me you, she needs some counseling, and not only counseling. She needs somebody to talk to. It is not easy because as you can see her, she's not by herself. She's traumatized, the kids are traumatized, and whatever is going in or at the back of her mind, it is something that we cannot fathom. So, if you are there, you're a counselor, you can be able to talk to her, you can be able to talk to the children. Feel free, because at the end of the story, she's going to give us her number. I would love you to call her. You can give her an appointment, but be genuine to counsel the children, because I have heard that we are passing through hell. And before we finish up our program, let me first of all talk to her in a short while. Nataka nikuulize swali. Manake hii ni janga ambayo umepitia. Nikikuangalia hivi na nikikutizama, umefungia mambo mingi sana ndani yako. Uchungu mwingi. Watoto ni wangapi?
Wawili.
Wawili peke yake. Mdogo ako miaka ngapi?
Ako miaka 7.
Miaka 7. May the God and may the Almighty God see you through. Hii si kawaida. Si kawaida living with a dead person in the house, because that a person without a soul is not a person. Ama si kweli?
Ni ukweli kabisa.
A person without a soul is not a human being. You have tolerated all the bad things that have happened within your premises. But it is not the end. There is a God of another chance. I'm not telling you that you're not going to date. I'm not telling you that you will never be married, because people are of different characters. I believe from your experience, haujafungia wanaume nje. Umewafunga? Ama unasema sasa kutoka hapa sitaki na sitaki? Because I've heard so many stories. Na unasikia mtu akisema mimi sitaki na sitaki. Are you in that category?
Hata hiyo sijui nijibu aje.
No, I just want a yes or a no.
Okay, siwezi sema no, but huyu anaweza kuwa ni mtu maybe nimezaa naye yako ubavu wangu.
Okay.
Na naweza Bible inasemanga chenye unaongea kwa mdomo, Mungu anaisikianga.
Yes.
I don't want to curse myself.
Very true.
Maybe naweza pata mwanaume mzuri, tukae maisha mzuri.
Yes. Kabisa.
Huyu ni mtu tu nimezaa naye yako ubavu wangu. Nipate ule ubavu wangu kabisa.
Umeniambia ya kwamba haujawafunga nje. How many years down the line kutoka mwachane kabisa ama sasa ukae peke yako na watoto wako?
2 years.
2 years. So 2 years still you are healing. Kwa hivyo tuseme ya kwamba kuna mtu ambaye anaweza kupigia, anaweza kushika mkono na mkaweza kuomba pamoja. Are you open to that?
Yeah, I'm very open.
You are very open.
Yeah.
So we are speaking to men of God and women of God wherever you are. And I believe and I know that in one way or the other, you are going to be helped. If you know that you are that man of God, a true man of God, you can get in touch with her, pray with her, at least atoke katika ile mambo ambayo yamemzingira. For now, she has not even healed. Na kama vile nimesema, kama wewe ni counselor, kindly get in touch with her. Because kama huyo kijana wake, I think that boy needs a lot of counseling. For the things ameona, for the things that the priest told him, and above all, for the healing of that child. Hatuangalii maisha ya leo, tunaangalia kesho. So that at least tomorrow, it will be brighter for that boy and the brother and also the mother. So if you're there, I want her to give us her number, and I want her to tell us one more thing. Ulituambia ya kwamba destinies are switched. Ulituambia hivyo?
Yeah.
Tukianza. Can you elaborate ama utuelezee kidogo kwa ufupi tu? Destiny zinachukuliwa kivipi na tutarudisha destiny zetu vipi? Ndipo sasa tumalizie.
Nataka kuambia viewers, kuna watu maybe hawajui ni spiritual world.
Yes.
Kuna vitu zinaitwa destinies. Zinachukuliangwa, hata unazikanga ukiwa hai. Kama maybe mzee na familia yake wamenikimbiza, wameona wanipati.
Yes.
Sio lazima utolewe kafara ya kuuliwa.
Ya kuuliwa.
Unatupiangwa shida, unazikwa ukiwa uhai, unatembea tu.
Wewe uko empty.
Uko empty tu. Destiny yako ishachukuliwa. Hata in fact, mzee ni mtu alikuwa anatembea na sura yangu.
Eh?
Yeah.
Okay.
Anatembea na sura yangu. Sababu kitu ikifanyika, watu wakienda kwa mapasta zao, kuna watu wanaenda waudi zingine. Nasikia watu wakisema, na mbona ni wewe tunaendanga ina demonic mirror. Huyu ni mtu anatembea na sura yangu.
Okay.
Yeah. Kwa hivyo destiny zinachukuliwa. Uko pale, maybe unaona uncle yako ni mlevi nini nini. Ni destiny yako ilichukuliwa. Hawa watu wanafanyanga hivyo. Unatupiwa ulevi, destiny yako inachukuliwa. Unatembea utawahi pata, jiamkie. Enda kwa madhabahu sahihi. Destiny inarudishangwa. Enda utafute madhabahu ya pastor hajajichanganya. Mapasta wako. Watu wana claim kuna mapasta wengi wa uongo, lakini I am sure, I assure you kuna mapasta wa ukweli. Hatuwezi kosa wawili watatu.
Okay.
Yeah.
So with that, I want us to conclude. Give us your number. Na hiyo namba ikuwe ni ile ya M-Pesa. Na hiyo namba utabii inatoa nani? Manake naweza kukurushia kakitu alafu itoe James.
Ile namba nawapea haiendanishi na majina yangu. My names naitwa Justa Mumbua.
Justa.
Lakini juu ya koti niliadvisiwa ni register that number under my sister's name.
Yes. Oh.
Sababu nilikuwa naakiwa kwa virtual meeting.
Oh.
Yeah, natupwa nje.
Ehe.
Yeah, so nikaadvisiwa kwa koti niende ni register number under my sister's name.
Okay.
Ndio pale sababu msee alikuwa anajua ID yangu.
Ah.
Sababu anajua ID yangu, akiweka anaona zile namba nime.
Oh.
Kwa hivyo kwa virtual meeting wananirusha nje. Unapata kwa nini, kwa koti siwezi ingia.
Okay.
Yeah.
All right.
So that number nimeregister juu ya kuingia virtual meeting nipiganie watoto wangu custody.
Okay.
Yeah.
Na ulipata, wewe ndio uko na watoto?
Niliopewa officially na koti.
All right. At least that one, congratulations for that.
Yeah, thank you.
Yes. So give us your number.
My number is 0790 469 850. 0790 469 850.
850.
Yeah.
Kwa hivyo everybody anaweza piga ile namba na akakupata.
Anaweza piga. Yeah.
Okay? Sawa sawa. Nataka useme kwa heri ama uambie kakitu ndiposa wind up na mimi ni wind up.
Our viewers, I want to tell you, maybe nimepeana story yangu, maybe nimejichanganya, nieleweni.
Yes.
Bado na heal, sijaamini hizi vitu kazi na zinafanyika. Na nawataka kuwaomba, Maybe mtu pale ako na kazi, mtu anataka kufanyia watoto wangu counseling, sababu watoto wameenda go through.
Very true.
Very very, kwanza huu mkubwa, sababu anajua nini inaendelea. Na sasa hata yeye mwenyewe amesimama akasema babake alikufa. Kwanza kwenye ametoka asiwahi itiwa kitu, ako na mikono. Mtu anaweza saidia huyu watoto counseling, sababu nilikuwa nafikiria pale kwa koti wanaitangwa nafanyiwa counseling, lakini hakuna kitu kazi. Ya we ni watoto wako, anapigana, ako form 4 form 4.
Form 4.
Hii saa hii. Sasa ako mentally disturbed juu ya mambo ya home na shule. Nikipata counselor, naweza shukuru sana juu ya my kids.
Naweza shukuru.
Yeah.
Okay, viewers, wherever you are, thank you very much for being together with us this day. And I know that you have heard her story, and her story is not only motivating, but shocking. One thing leads to another. But this day, I would love to encourage or even to urge, if you are there, you are a counselor, but of course, myself, I'll give her one. And wherever you are, ukiwa pale, kindly, kubali kumsaidia, si tu kwa maombi, but also the professional people we have in the house. Until next time, bye bye.